Gĩtũmĩte Isiraeli mage kũrũmbũiya ndeto ciakwa ithenya rĩa kũigua rĩrĩa kwaria na mĩhang'o magongona-inĩ ma njino. Ndiaririe na Isaia ngĩmwĩra andũ akwa makĩnjigua mahoe na matige maũndũ mao methahu niĩ na ndĩmaigue.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kuna sauti bado sijasikia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
God is good And all the time.
All the time. God is good and that is his nature.
Makofi mazuri kwa Roho wa Bwana.
Amen.
Ngeithĩria mũndũ ũcio ngĩmwĩra nĩ wageithio nĩ ndungata ya Ngai.
Wageithio nĩ ndungata ya Ngai.
Mwĩre Jehova ndarĩkĩtie nawe.
Jehova ndarĩkĩtie nawe.
Na nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekwambĩrĩria gwĩka. Mwĩre kũrĩ maũndũ Ngai ekwambĩrĩria gwĩka. Ũguo mwĩre ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ gũkirĩrĩria na gweterera nĩgetha Ngai ahingie ũguo arenda kũhingia.
Amen. Kuvumilia na kungoja Ili Mungu atimize vile anataka kutimiza.
Oya moko maku na igũrũ.
Inua mikono yako juu.
Jehova tũrĩa ũtũire muoyo ithe wa kĩgongona. Nĩ ndagũthaitha ndagĩka ĩno mũthamaki.
Yes.
Nĩ niĩ ngombo na ndungata yaku Jehova.
Amen.
Nĩ ndagũthaitha mũthamaki mũtũra muoyo.
Yes.
Ciana ciaku nĩ irokire nyũmba-inĩ yaku Ngai.
Yes.
Jehova nĩ mokire gũgũcaria mwathani.
Yes.
Nĩ mokire gũkũmatha mũtũra muoyo.
Yes.
Ngai ndũgetĩkĩre kũhitha ũthiũ waku baba.
Amen.
Ĩtĩkĩre kwĩguũria, ĩtĩkĩre kwĩguũria.
Yes.
Wĩguũrie, wĩguũrie thĩinĩ wao Ngai.
Amen.
Magiria maithori wa mbara no Jehova.
Yes.
Thondeka njĩra wĩgocithie mũtũra muoyo.
Yes.
Ndanyita itu rĩothe ũgeni.
Amen.
Ndanyita ũthamaki wothe wa matu-inĩ ũgeni.
Amen.
Harũrũka ũtuange magongona mothe.
Yes.
Harũrũka ũtuange mĩrimũ yothe.
Amen.
Harũrũka ũtuange gĩconoko gĩothe.
Yes.
O mũndũ ũrocemania na ihoya rĩake.
Amen.
Kiugo kĩrĩa ũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ kĩromahanda, kĩromarũgamia, kĩratũtua ta ũrĩa wendete.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Gũtirĩ mũrimũ mũthamaki, gũtirĩ maroho mũtũra muoyo, gũtirĩ magongona Jehova.
Yes. Yes. Oh, yes.
Nĩ tondũ othe arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora.
Amen. Amina.
Arĩa marumirwo mweri ũyũ mwaka ũyũ nĩguo kwĩgocithia.
Yes. Amen. Oh, yes. Amen.
Hata wale Baba wa mbinguni hawajafika Ebeneza, Jehova ukaharakisha nyayo zao.
Yes. Amen. Amen.
Wanaotutazama wakiwa mbali, hata wao wakumbuke, uwaponye na uwafungue.
Yes. Amen. Oh, yes.
Tunakaribisha uwepo wako, malaika pamoja na kerubi pamoja na serafi wakashuke na ukatenda sawasawa na mapenzi yako.
Amen. Yes. Amen. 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 Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tena tunashukuru.
Amen. Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Hũrĩra Jesu rũhĩ wega.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ngeithĩria andũ atatũ mere karibu sana kwa ibada ya leo.
Salimia watu watatu, waambie karibu sana katika ibada ya leo.
Ndĩrenda ũgeithie andũ atatũ.
Nataka utazame watu watatu wasalimie.
Ndĩrenda ũgeithie andũ atatũ.
Uwasalimie watu watatu.
Mere karibu sana kwa ibada ya leo.
Waambie karibu sana katika ibada ya leo.
Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
Katika jina la Yesu
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kristo. Amen.
Amina.
Nĩngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ waku we.
Na sifu Mungu wa mbinguni kwa ajili yako wewe.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Tondũ ũrĩa Ngai abangĩte gwĩka, ũrĩa Ngai arenda gwĩka nawe, ona angĩkorwo nĩ makũrumire, ona angĩkorwo nĩ makũrumire, ona angĩkorwo nĩ makũrumire, ũrĩa Ngai abangĩte, Ini niĩ ũcio ngĩmwĩra no Ngai ũĩ.
Kama vile Mungu amepanga kutenda, vile Mungu anataka kufanya na wewe, hata kana kuwa walikulaani, hata kuwa walikulaani, hata kama kuwa walikulaani, vile Mungu amepanga. Mwambie mwenzio ni Mungu tu anajua.
Nĩ ndagoca Ngai kuona nĩ akũmenyereire wiki ng'ima.
Nimesifu Bwana kwa ajili amekulinda wiki mzima.
Na Jehova nĩ akũrĩithĩtie.
Na Mungu amekulinda, amekutunza.
Pamoja na wale wanatutazama wakiwa nyumbani, wanaotutazama wakiwa pale kazini, wengine bado wako kwa gari zao, wengine wanatutazama pale TikTok, na wengine wanatutazama wakiwa nje ya Kenya.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amina.
Ni mara yako ya kwanza kupatana nami pale upande wa Facebook, pale upande wa TikTok na upande wa YouTube.
Yes. Amen. Oh, yes.
Jehova akubariki na hili neno likufungue, hili neno likutendee, hili neno likuponye, hili neno likuinue.
Amen. Yes. Amen.
Na ahadi ulioahidiwa na Mungu Bwana na akaitimize kwa jina la Jehova Mungu.
Yes. Amina. Kwa jina la Yesu.
Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ũcoke ũrie ũcio ũngĩ, we no ũrathiĩ Zayuni?
Ulize mwenzio kama anaenda Zayuni.
Ĩ ciana cia Isiraeli cierĩirwo iria na ũkĩ, Bũrũri wa Kanani merĩirwo iria, ithuĩ ti iria na ũkĩ.
Tũtirĩ iria na ũkĩ, gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra.
Kĩrĩgĩrĩro Ithuĩ ti iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ.
Kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra.
Kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo wa gũtũũra.
Tumaini letu ni uzima wa milele.
Sema amina.
Amen.
Namtukuza Jehova Mungu kwa ibada ya leo na kwa hii siku ambao hatujawahi kuiona tena.
Oh, yes. Amen.
Amen.
Na itakapopita, ukweli ni ya kwamba hatutaiona tena.
Amen.
Amen.
Gĩkũyũ kiugaga riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki.
Nĩguo.
Kikuyu wanasema jua halingoji mfalme.
Riũa rĩtietagĩrĩra
Mũthamaki.
Jua halimngoji mfalme.
mũthamaki. Kuga rĩtietagĩrĩra mũthamaki nĩ kuga hata kama ako na pesa nyingi, hata kama ako na umri mwingi, hata kama ako na mamlaka, jua haliwezi likamngojea.
Amen. Amen.
Hivyo kama kuna yale mambo alikuwa ametarajia na angetaka kuyafanya, jua inapoondoka hiyo siku imeondoka.
Amen. Imeondoka. Oh yes.
Kutoka wakati dunia iliumbwa, haijakuweko na mtu mwingine aliweza kusimamisha jua isipokuwa Joshua, na
Yes.
Oh yes.
hata kuweko. Hivyo ndivyo maandiko inasema,
Amen.
Amen.
wa kwanza na tena wa mwisho.
Amen.
Amen.
Alipoona ya kwamba wanaelekea kushindwa na walikuwa wameomba Mungu awasidanie,
Yes.
Amen.
Joshua alipotazama akaona ya kwamba masaa yanakaribia, giza inakaribia kuingia,
Oh yes.
na wale watu inapofika 6 walikuwa naingia kwa ibada.
Aha.
Watu wa zamani walitafuta Mungu bila mzaha,
Amen.
Amen.
walijua nĩ kũrĩ gwĩtwo na gũtũmanĩrwo.
Amen.
Unajua kuitwa na kutumaniwa.
Walimtumikia Mungu bila mzaha,
Amen.
Amen.
naye Jehova alijitahidi sana kupelekana pamoja na wao.
Na wao.
Oh yes.
Amen.
Sio kama kwa sasa, asema Bwana wa majeshi, ya kwamba watu wengi wamekuwa watu hawajijui, watu wamekuwa watu wamechanganyikiwa, watu hawana msimamo, watu hawana msimamo.
Amen. Yes. Yes.
Wale watu wa kale na watu wa zamani walimtumikia Mungu bila kuyumbayumba.
Yes.
Amen.
Walijua wameitwa na Mungu bila kuyumbayumba.
Amen.
Amen.
Wale watu hawakujaribu kuzoea kubackslide.
Yes.
Hawakutumia damu ya mwana wa Mungu vibaya.
Amen.
Yes.
Waliaminika na wokovu wa kweli walioupata.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yoshua alipoona sasa 6 inaelekea kufika,
Aha.
Yes.
na tupende tusipende, vita itabidi itulie na isimame.
Yes.
Kwanza watu wote waingie kwa ibada,
Kweli.
Amen.
watu waingie kwa maombi.
Aha.
Yes.
Alipoona akasema hapana, maana kwake alikuwa ametabiri na alikuwa ameambia wana wa Israeli, leo ni siku ya Bwana,
Amen. Yes. Amen.
Amen.
leo ni siku ya ushindi.
Oh yes.
Amen.
Hivyo basi alijua kama basi hatutashindana leo,
Amen. Yes.
Yes.
kuna uwezekano wana wa Mungu wakose kutuamini tena.
Amen. Oh yes.
Hapo ndio akiwa ameingiwa na wingi wa Mungu na mafuta ya Mungu, na huyu jamaa alikuwa na hasira.
Yes. Yes.
Hapo ndio alitazama jua na akaambia jua, sikia, itabidi usimame
Yes.
Hallelujah.
hata kama ni lisali moja, mpaka tulipize kizazi.
Yes. Amen.
Na jua maandiko inasema ikatii.
Amen.
Watu wa science hata wale hawajaokoka wanasema jua na hiyo siku ilisimama kwa muda.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka kwamba nikuonyeshe uwezo ambao uko ndani ya neno la Mungu na uko ndani ya kinywa cha kuhani
Aha.
Yes.
na uko ndani ya kinywa cha watu wanaitwa believer.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Maandiko inasema basi Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alikanya mbingu
Yes.
Yes.
isiachilie mvua miaka 3 na nusu.
Na nusu. Amen.
Amen.
Sio kwa ajili alikuwa amezaliwa akiwa na miezi 18.
Hapana.
Yeye ni mwanadamu kama sisi, lakini akawa na imani ya kutosha.
Amen.
Nipe sikio.
Hii Injili, maana Roho wa Mungu alinipa ndoto na akanipa maono.
Yes. Mm-hmm.
Na hakunipa maono ya kanisa la CRJ.
Yes.
Lakini alinipa maono ya kanisa lake.
Oh yes.
Mm-hmm.
Wale watu wanasema wanakwenda mbinguni.
Mbinguni. Mm-hmm.
Ndani ya kanisa dunia mzima. Kwa nini wakati mwingine Roho wa Mungu anakataa kushuka?
Mm-hmm.
Maana katika ulimwengu wa kiroho wakati mwingine Roho wa Mungu anapotutazama anapatana na wafu.
Yes. Mm-hmm.
Lakini katika maisha ya kawaida wao wanatembea, wako na shughuli za kawaida tu.
Yes. Yes.
Lakini kwa kiroho
Ni wafu.
Ni wafu.
walikwisha kukufa. Asema hivi ya kwamba mimi ndiye mzabibu wa kweli,
Wa kweli. Yes.
Amen.
nawe ni matawi.
Yes.
Na ukumbuke ya kwamba hakuna mti unazaa bila
Aha.
Matawi.
matawi.
Yes.
Kweli.
Hivyo matawi ndiyo yanazaa.
Yes.
Hivyo ili maisha ya mwanadamu ya wokovu na ya kiroho na ya kawaida yawe na mazao, yawe na matokeo mazuri, lazima lile tawi liwe limeunganika pamoja na mti.
Yes. Amen. Yes. Oh yes. Yes.
Tulipookoka na tukasema Yesu ni Bwana, alituchukua
Amen. Yes.
akatuunganisha na mzabibu wa kweli.
Amen.
Sasa sisi ni matawi, tuliunganika, tuliunganishwa katika wokovu wa kuomba na kuabudu Bwana na kukaa ndani ya neno.
Yes. Amen. Ya Kristo.
Tukafika mahali tukigea na kero.
Tukawa na maua.
Baada ya siku chache tukaanza kuwa na matunda, matunda ya wokovu.
Yes. Amen. Amen.
Ndani yetu kukapatikana manabii, kukawa na mitume, watumishi wa Bwana, na wale hawajaitiwa, hiyo Bwana aliwafanikisha na akabariki kazi.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Kono yao.
Ya mikono yao.
Maana sio wote wameitwa hubiri kama mimi,
Mm-hmm.
Oh my God.
Yes.
lakini kwa sababu ya kuunganika na mzabibu wa kweli
Amen.
Hallelujah.
Amina.
walifungua kabiashara kadogo, lakini kalipanuka.
Amen.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Kuna mtu alijaribu sana kuroga lakini alishindwa.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Mm.
Kwa nini sasa hii tawi haiwezi ikarogeka?
Aha.
Mm-hmm.
Maana imeunganika na mzabibu
Yes.
Mwenyewe.
wa kweli.
Hallelujah. Jesus.
Na anasema basi tulipounganishwa
Aha.
Yes.
na nini?
Na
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 mzabibu.
mzabibu.
mzabibu
Yes.
Yes.
wa kweli,
Mm.
Yeah.
tulipoleta mzaha
Oh yes.
Yes.
tukatoka ndani ya
Ya mzabibu.
Ya mzabibu.
mzabibu.
Yes.
Hakuna tawi liko na uwezo wa
Oh yes.
Kurudi bila.
kusurvive, wa kuendelea kudumu na kuishi likiwa nje ya
Yes. Ya mti.
Ya
mzabibu.
Oh Jesus.
Na tawi likianguka, hata
Yeah.
Nyauka.
likiwa na afya, jambo la kwanza, afya ya tawi
Inaanza
inanyoka.
inaondoka.
kudhoofika. Mm.
Lile tawi
Kudhoofika.
Kudhoofika.
linaanza kubadilika kara, linaanza kuwa kara yellow, finally linakauka na linakuwa bure na linasahaulika.
Mm. Yes.
Oh Jesus.
Hivyo ndivyo watu wengi wako kwa ibada, watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini walishatoka hapa kwa kuunganishwa na mzabibu.
Yes. Mm. Ndani ya mzabibu.
Oh Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata wakisema Yesu ni Bwana, hawayuko ndani ya mti.
Aha.
Ndiposa anasema ti othe manjĩtaga mwathani mwathani
Sema si wote waniitao Bwana Bwana
makona ũthamaki wa Ngai.
wataona ufalme wa mbinguni.
Tazama mwenzako muulize, wewe umeunganishwa na mzabibu?
Wewe umeunganishwa na mzabibu.
Wewe umeunganishwa na mzabibu.
Mtazame tena muulize, wewe uko ndani?
Wewe uko ndani.
Wewe umeunganika?
Wewe umeunganika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa hata kwa ibada,
Aha.
Yes.
ndiposa hata kwa makanisa,
Oh yes.
Yeah.
chini ya mti
Aha.
Yes.
kunaendelea kuongezeka majani ya wale watu hawana tumaini.
Yes. Mm-hmm.
Kweli.
Tayari ulipotoka ndani ya mti,
Aha.
Yes.
immediately hapo ndio ulikufa.
Amen.
Oh yes.
My God.
Na hii nitakuja kuifundisha siku moja.
Amen.
Amen.
Maana Mungu alimwambia Adamu, kamwambia Adamu, wewe na mke wako
Yeah.
Amen.
utakapodhubutu kula hili tunda,
Yes.
Yes.
immediately utakufa.
Mm-hmm.
Sasa Kula tunda.
Aha.
Kuna mahali aliwekwa kwa jeneza?
La hasha.
Hapana.
Kuna mahali alikufa?
Hapana.
La hasha.
Lakini tunaona wakiwa wamejitenga mahali na mke wake.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wanaposikia sauti ya nyayo zake,
Aha.
Amen.
Jehova anaitana mara ya kwanza, anaitana jina gani?
Amen. Yes.
Adamu.
Adamu.
Adamu. Adamu anaambia mke wake usiitike. Jehova anaitana tena Adamu.
Aha.
Sasa kwa nini sasa mawasiliano, connection yake na Mungu, kwa nini haiko?
Yes. Yeah. Katika.
Oh God.
Maana tayari alitoka
Yes.
Kwa mzabibu.
kwa mzabibu.
Oh yes.
Oh,
Finally Mungu anasema Adamu, Adamu, Adamu haitiki.
oh my God.
Sasa wameua nini? Ni kimewaua? Hapa ndio tulikuwa tunakutana na wao.
Yes.
Kila mtu anapotoka
Amen.
ndani ya mzabibu,
Aha.
Yes.
signal ya kiroho inaondoka,
Oh yes.
connection yake na Mungu inaondoka.
Oh
Kabisa.
Amen.
Jesus.
Pale walikuwa nazoea kupatana na Mungu wake, hiyo inaondoka.
Yes. Amen.
My God.
Sasa ni kutafutwa.
Amen.
Tafuta.
Alipopatikana, Mungu akamwambia Adamu, we, Adamu badala inue mikono, amefunika uchi,
Amejificha.
maana lile neno lilitimia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba exactly wakati alikula tunda na mke wake, walikufa hapo hapo, lakini sio mwili wa nyama, sio mwili wa damu, maisha ni roho.
Amen. Yes. Amen.
Ndiposa utaona watu wengine hata wakiwa kwa kanisa, hata wakiomba Jehova kwa jina la Yesu, hana connection. Sema amen.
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 Nikikuja nimesikia mchungaji mmoja anawaambia connect imani yako na imani ya nabii.
Amen.
Nikuulize kama dakika hii uko ndani ama uko nje?
Oh Jesus.
Uko ndani ama uko nje?
Uko nje.
Kwa nini ulitoka kwa mti?
Mzabibu.
Jambo gani lilisababisha utoke kwa mti?
Yes.
Sasa angalia, unaendelea kufodhika, maisha yako yanazidi kuharibika.
Oh yes. My God.
Ukisema Mungu alisahau na wewe, ukweli ni ya kwamba wewe ndiye ulitoka ndani ya nini?
Ya mzabibu.
Ya mti.
Ndani ya nini?
Ya mzabibu.
Salimia watu wawili, waambie leo turudi kwa mzabibu.
Leo turudi kwa mzabibu.
Leo turudi kwa mzabibu.
Mwambie leo turudi.
Leo turudi.
Mwambie leo turudi.
Leo turudi.
Mwambie leo turudi.
Leo turudi.
Kwa nini?
Kwa mzabibu.
Kwa mzabibu.
Kwa mzabibu.
Amen.
Hallelujah.
Turudi kwa mzabibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi nini?
Kwa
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 mzabibu.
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 Tuko na watu wengine bado wako kwa mti, lakini imani ya kwao
Aha.
Yes.
iliondoka kwa mti. Ndiposa neno linasema ya kwamba shoka limewekwa chini ya mti, ili kila tawi lililokosa kuleta mazao likatwe, liondoe kivuli ndani ya shamba.
Ya mti. Yes. Katika shamba.
Amen.
Rũhonge ruothe rũtaciaraga rũtemwo, rweherie kiura
Mti yote usiozaa ukatwe, iondoe kivuli
Mũgũnda-inĩ.
mũgũnda-inĩ.
kwenye shamba.
Hawa ni akina nani? Ni wale watu wako ndani ya makanisa, wako na ushuhuda mrefu, lakini wokovu wao hauna mazao.
Oh yes. My God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Wokovu wao hata akisikia mathainiro ni mgonjwa, hawezi akaamini kwa imani yake apige magoti na mathainiro wapone.
Hauna mazao.
My God.
Ameokoka, kiremba amefunga vizuri, lakini tumaini lake ameliondoa kwa Mungu, ameweka kwa mume wake
Aha.
Yes.
na ameweka kwa serikali. Kutoka okoke hajawahi hubiria mtu hata moja.
Yes.
Hata kama sio kuhubiri kwa kinywa, hata kwa matendo mtu atamani Mungu wa huyo.
Oh yes.
Ni wale wanaambiwa kĩrĩa kĩgucagĩrĩria Ngai kũrĩ ithuĩ
Kile kinavutia Mungu kwetu
nĩ ũthingu na ũtheru.
ni utakatifu na usafi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopiga magoti kwako kwa nyumba, kabla hujaomba sana na hujafika kiwango ya kumhukumu Mungu, ni vizuri wakati mwingine we mwenyewe unajiangalia, uko na utakatifu wa kutosha wa kuvutia Roho wa Mungu kwako.
Yes. Amen.
Maana Mungu ni msafi na huwa anashuka mahali popote panapo usafi. Kabla huja angalia vile umevaa, upendezwe na mavazi yako.
Yes.
Yes.
Moyo wako yuko namna gani?
Hallelujah, Jesus.
Uliza mwenzako, muulize wewe ni mtakatifu? Na tusiangalie lile neno linasema ya kwamba gutire mundu muthingu, maana hilo ndio shetani analihubiri kwa watu wengi.
Anaitumia.
Hata kama wameanguka wanasema ya kwamba usinihukumu, gutire mwega, ni kuri mwega.
Kunaye mwema.
Kama vile usiku na mchana unang'ang'ana kwenda kutafuta riziki ili watoto wako wakule na uondoe aibu ya kufungiwa nyumba.
Amen. Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho unaweka akiba gani? Tajiri aliweka bidii na akawa mtu wa kuomba.
Amen. Yes.
Bwana akafanikisha mashamba ya kwake.
Amina.
Alipoona sasa yameanza kuzaa na ng'ombe zimezaa mapacha, zinatoa maziwa kwa wingi, akasahau na madhabahu, akasahau na Mungu wake. Akaanza kusema ni wakati wa kutengeneza kara za kuweka chakula.
Yes.
Maandiko inasema Mungu akamwambia, mjinga mkubavu, hata mimi usiku wa leo nataka kuvuna.
Vuna. Amen.
Kama wewe unajitayarisha kuvuna, hata mimi nataka kuvuna.
Navuna.
Vuna.
Yes.
Hallelujah.
Maisha yako ya baadaye yako namna gani? Maana msingi unaojenga sasa, huo msingi ndio unasema siku ya kesho utakuwa nani na utakuwa kitu kigani.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Utakatifu na usafi, uthingu na ũtheru,
Utakatifu na usafi ndio unavutia Mungu kwa moyo wa mtu.
nĩguo ũgucagĩrĩria Ngai ngoro-inĩ ya mũndũ. Wakati mwingine mtu utereza no mũndũ agĩtũraga harĩa agwĩrĩire.
Yes. Mtu aishi pale alipoanguka.
Mũndũ nĩokĩraga na agethamba na agacenjia nguo.
Mtu amka anainuka na kuoga kwa matope.
Hawezi ukanyeshewa na ukaanguka ujae matope, lakini ushinde hivyo watu wote waone ulianguka.
Yes. Ulianguka.
Mtu ingia kwa bafu unawa na anafanya nini?
Yes. Na anabadilisha mavazi.
Anaosha manguo aonekane akiwa msafi.
Amen.
Je, kwa kiroho uko namna gani? Kwa sasa uko na kaperfume kananukia vizuri.
Yes.
Je, kwa kiroho? Na labda katika ulimwengu wa kiroho, katika utu wa ndani, labda unatoa harufu mbaya ya chakula za wiki mbili zimeoza.
Yes.
Wanawake, huwezi ukamaliza siku mbili kama haujaoga.
Haujaoga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mahali dunia imefika,
Yes.
nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera
Nikumenyerera nguo, nikumenyerera oyo iki.
mũhikania agĩũka
Mũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie, akore nguo ĩtarĩ na maroro.
akore nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera
Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki.
mũhikania agĩũka akore ndĩharĩirie akore.
Mũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie, akore nguo ĩtarĩ na maroro.
Dunia ni kuisha inaisha. Dunia, wacha mzaha na dunia. Hakikisha umekaa maisha ya mtu msafi na maisha ya utakatifu. Wacha kuyumbayumba, wacha mzaha.
Amen.
Kifo kimefunguliwa, kimetoka kwa sehemu yake. Watu wanakufa kama kuku, na wakati huo hakuna nafasi kwanza ya huyo mtu atubu dhambi na makosa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kile kinafanya kila siku Mungu akuongezee siku ili utubu dhambi, ili umrejee Bwana, na uache kuona ni kama unaishi kwa ajili ya bidii yako.
Amen. Yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila siku tunasikia kwamba kumepotea mioyo ya watu fulani.
Yes. Kabisa.
Juzi gari imeua watu 13 na wengi ni watu wa familia.
Yes.
Gari ingine imeua watu 7, baba na watoto wake sijui watatu na brother yake sijui na nani. Sasa hiyo familia kwa sasa iko namna gani? Na labda angekuweko mtu mmoja mcha Mungu kwa haki na kweli,
Yes.
My God.
labda Yale mambo yangezuilika. Maandiko inasema atakayeona shida ndani ya mji na akose kutoa sauti atahukumiwa.
Yes.
Kwa nini mambo yanavamia watu? Na anasema mimi Mungu sitalitenda jambo, sitaruhusu jambo lifanyike kama sijanena na wateule wangu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo familia, labda kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ameokoka aka backslide.
Yes.
Labda Mungu angemnenea kwa ndoto, mwambie sio wakati wa matumbo.
Yes.
Amka, fanya maombi.
Oh yes.
Kuna mambo yangezuilika na kwa sasa hayazuiliki tena.
Amen. Tena.
Wacha mzaha na dunia. Wacha mzaha na dunia. Tangaza msimamo. Kama tuko kwa safari moja, wale watu wanasafiri wanaenda mbinguni, wacha tuwe kwa safari moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini usiwe ibada zako ni za kuhonga Mungu. Isiwe unapokuja ndani ya nyumba ya Mungu wewe ni kuhonga Mungu. Kwa sababu hiyo wiki imekutendekea, kuna mambo umeyaona.
Yes.
Gũthagũtha ũcio ngĩmwĩra ũkĩra toro ũcio ũkomete.
Amka usingizi huo uliolala.
Ndũmũgũthagũtha rĩngĩ mwĩra ũkĩra toro ũcio ũkomete.
Mguse tena mwambie amka kwenye usingizi.
Ukira toro ũcio ũkomete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kando ya kukula na kushiba, tusisahau ya kwamba sisi ni wasafiri.
Aha. Amen.
Sisi ni wapita njia.
Amen.
Amen.
Sisi
Ni wapita njia.
Wapita njia.
usikule sana usahau ya kwamba kuna mahali umegojewa utakaposhinda, na pia kuna mahali umegojewa utakaposhindwa. Basi tusome maandiko Yeremia 17 kwanza, tuanzie mstari wa 5.
Inasema, hili ndilo asemalo Bwana, amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu, ategemeaye mwenye mwili kwa ajili ya nguvu zake, ambaye moyo wake umemwacha Bwana.
Ambao moyo wake
Umemwacha Bwana.
Umemwacha Bwana.
Rudia tena, alaaniwe nani?
Alaaniwe yeye amtegemeaye mwanadamu, ategemeaye mwenyewe mwili kwa ajili ya nguvu zake, ambaye moyo wake umemwacha Bwana. Mstari ni wa 6. Atakuwa kama kichaka cha jangwani, hataona mafanikio.
Hataona nini?
Mafanikio.
Kwa nini anakosa mafanikio?
Yes.
Kwa sababu ya kukosa kumtumainia Mungu na kutumainia mwanadamu.
Oh, yes.
Amen.
Atakuwa kama kichaka cha jangwani, hataona mafanikio.
Hataona
Mafanikio.
Yatakapokuja, ataishi katika sehemu zisizo na maji.
Tunaongea kuhusu nani?
Mtu ambaye ategemea hivyo.
Mutijana, tunaongelea kuhusu nani?
Anayemtegemea mwanadamu.
Amtegemea Amtegemea Aha.
Mwanadamu. Mwanadamu.
Atakuwa kama kichaka cha jangwani, hataona mafanikio.
Hatafanya nini?
Hataona mafanikio.
Aha.
Yatakapokuja.
Yatakao Aha.
Kuja.
Ataishi katika sehemu zisizo na maji, katika nchi ya chumvi, ambapo hakuna yeyote aishiye humo. Mstari ni wa 7.
Kinya utombe tuthie Gikuyu.
Ibuku rĩa mũnabii Jeremia 17 mũhari-inĩ wa 5. Jehova ekuuga atĩrĩ.
Jehova ekuuga atĩrĩ. Funga Biblia yako sasa unitazame.
Hallelujah.
Na neno la Mungu ndio la kuheshimiwa kuliko kitu kingine chochote.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii wiki inapita, mfalme amekuwa kwa mlima Kenya.
Yes.
Na watu wamejitokeza sana ili wakaweze kuona mfalme.
Yes.
Lakini nilipokuwa natazama ile mikutano niliuliza, watakao muraki Bwana Yesu wako wapi?
My God.
Watakao muraki mwana wa Mungu wako wapi?
Ehe.
Watakao muraki Mesia wako wapi?
Yes.
My God.
Wakiwa na mavazi yanapendeza, mavazi yanapendeka.
My God.
Wako wapi watakao muraki? Aha. Ni Jehova ũrauga ti mũndũ. Na ici ti ciĩranĩro iria mũthamaki areranĩire kĩrĩma.
Hii si agano ambazo mfalme aliahidi pale mlimani.
Nĩ ciĩranĩro cia Ngai kũrĩ atheru ake.
Ni agano kwa watakatifu wake.
Aha.
Jehova ekuuga atĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ.
Aha. Kulaaniwa ni mũndũ ũrĩa kwanza fikisha hapo. Na tuko na watu wengi sana.
Yes.
Tuko na watu wengi sana. Hata ndani ya taifa la Kenya.
Yes.
Hata ndani Ya nyumba ya Mungu tuko na watu wengi sana wamelaaniwa, hata wakiabudu Bwana wamelaaniwa, hata wakirukaruka wamelaaniwa, hata wakifungua biashara kumbe wamelaaniwa.
Yeah. Oh, Jesus Christ.
Maana tumaini lao wameweka kwa bidii yao, wameweka kwa wanadamu.
Kweli. Hallelujah, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wameweka kwa wanadamu, hawajakuweko kama mtoto wa ndege, maana wakati huo hana mabawa.
Yes.
Mama yake anapoondoka na baba yake, anasemanga matumaini yangu
Yes.
Oh, yes.
yako kwa baba na kwa mama.
Kwa mama na mama. Yes.
Amen.
Hata wakikuja hapa ndugu zangu, hawawezi wakanipa chakula,
Aha.
Yes.
maana mtoto wa ndege ulelewa na mama yake na baba yake.
Yeah.
Yes.
That is true.
Hata wakipitia hapo ndugu zake hawezi wakampa chakula, lakini mama yake anapokuja,
Kumpa chakula. Kweli. Aha.
Yes.
yule kanyonika na panua mdomo, maana kanajua riziki imekuja.
Yes. Imefika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nao vijana wadogo walikuwa naenda wanaguza hiyo nyumba ya ndege,
Yes. Mm-hmm. Yes.
Aha.
na kwa sababu kale kadege bado ni kajinga, kanaweka mdomo hivi na kio kĩhĩ gĩkoya kahiga
Yes. Nao kijana achukua jiwe
gĩgekĩra thĩinĩ wa kanyoni karĩa
anaweka kwenye kinywa cha mdomo cha ndege.
kamemeza, maana tumaini lako ni kile kitakuja.
Kidhani liko kwa mama. Yes.
Sasa hakajui kama mwenye amekuja ni mama.
Yes.
Kazi yake ni kupanua mdomo, naye kijana anaweka kamawe.
Ni
Yule kadege anameza mawe, iwezi ikasiagika.
Yes.
Baba atakuja ajaribu kuweka, ajaribu kuambia nimekuja, ajaribu.
Mm-hmm. Uh-huh.
Baba hapo ndiye ataona na mama watoto wake wamesha fariki,
Angamia.
Jesus.
wamekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua kwa nini wamekufa?
Aha.
Ukumbuke ya kwamba haka tegemeo lake ni mama na baba.
Yes. Amen.
Hakaka kujua ya kwamba kuna adui mwingine anaweza akakuja, kuna adui mwingine ambao lengo yake ni kuniua, na alaaniwe na amelaaniwa anayeweka tumaini lake
Yes. Amen. Yes. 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 Kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu.
kwa wanadamu. Tikisa mwenzako muulize, tumaini lako umeliweka wapi?
Tumaini lako umeliweka wapi?
Tumaini lako umeliweka wapi?
Muulize tena, tumaini lako
Tumaini lako
Tumaini lako
umeliweka wapi?
umeliweka wapi?
umeliweka wapi?
Na hapo nikasema tuko na watu wengi sana kwa kanisa, maisha yao inazidi kuharibika, maana wamepunguza maombi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini wamepunguza maombi? Huyu ni mwanamke ameolewa, ni kwa sababu ameolewa, matunda ni kuletwa, nyama ni kuletwa, chakula ni kuletwa, ndio wanaitwa housewife.
Yes. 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 Yes.
Weikaraga acothereirie mũrango-inĩ, acothereirie kĩ?
Anakaa akichungulia kwenye mlango.
Mlango-inĩ
Anatazama kwenye mlango.
Acothereirie mũrango-inĩ, maana tumaini lake na tegemeo lake liko
Liko kwa mumewe. Yes. Kwa mumewe.
kwa mumewe.
Mwanadamu.
kwa mume wake. Nao wanaume ni watu wanapatwa na mambo mengi.
Yes.
Bahati mbaya huyo mwanaume anapatana na msako wa polisi, anakamatwa na rabiu na ndani, mke pamoja na watoto wanalala njaa kwa sababu ya kuweka tumaini
Yes. Uh-huh. Wanalala njaa. Yes.
Yes.
na tegemeo tu kwa mume wake.
Kwa mume wake.
Kuanzia leo Bwana akusaidie.
Amen.
Ondoa tumaini lako kwa serikali, ondoa tegemeo yako kwa watu wa familia.
Yes. Yes. Yes.
Basi jifunze
Amen.
Kumtegemea Mungu.
Tegemea Mungu
kumtegemea
Mwenyezi Mungu.
pekee.
uzuri wa wale wanaomtegemea Mungu.
Amen.
Amen.
Njia za Mungu hazijulikani.
Oh yes.
Yes.
Mungu anaweza akapita kwa mlango, anaweza akapitia kwa dirisha, anaweza akapitia kwa mwanya.
Yeah. Amina.
Yes.
Amen.
Hallelujah, glory.
Lakini unapotegemea mume wako, hawezi akapitia kwa dirisha.
Negua.
Upende usipende,
Amen.
Yes.
lazima apitie wapi?
Kwa mlango.
Lango.
Doja apitie wapi?
Kwa mlango.
Langoni.
Lakini wanaomtegemea Bwana, my Father, wanaomtegemea Bwana,
Aha. Kwa jina la Yesu.
Yes.
wanaomtegemea Bwana, wanaomtegemea Bwana,
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
anaweza kuwa tu pale amekaa asikie mlango unabishwa.
Mm-hmm. Yes.
Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Maandiko inasema Elia akawa ameketi mahali
Yes. Yes.
Amen.
akiwa amekimbizwa na Jezebeli, akiwa ameketi pale,
Amen. Yes.
My God.
Ehe.
my Father,
Amen.
Jesus.
akiwa ameketi pale akasikia.
Yes.
Mgurumo wa nini?
Unapita.
Mgurumo wa radi.
Wa radi. Yes.
Akajitayarisha akasema ndio huyo Jehova anakuja.
Yes.
Lakini maandiko inasema hakuweko Jehova ndani ya mgurumo.
Yes. Ya mgurumo. Oh yes.
Kukakuja upepo mkali.
Yes.
Akaanza kusema ndio huyo Jehova anakuja.
Yes. Yes.
Lakini bado maandiko inasema Jehova hakuweko
Ndani ya upepo.
Ule upepo.
Ndani ya upepo.
Amen.
Lakini akiwa amekata tamaa.
Yes.
Sasa kwani alisikia kasauti kanamuuliza, Elia, unafanya nini hapa?
Ehe.
Kashindwa, hiyo ni mapepo ama ni Mungu? Sema amen.
Amen.
Uzuri wa kumtegemea Mungu.
Yes.
Amina.
Ngai okaga na njĩra ĩrĩa ĩtangĩcirio.
Mungu anakuja na njia ile usiyodhani.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Ngai ndageraga njĩra ĩrĩa ũĩ.
Mungu hapitii njia Yes.
Atĩ nĩyo angĩũkĩra. Eh.
Hallelujah.
Kanisa la Bwana, wacha tuweke tumaini kwa Jehova Mungu. Wanaongojea waibike, wanaongojea maisha yako yafilisike.
Yes.
Oh yes.
Aha.
Jehova anaweza akapitia ndani ya mwanya.
Amen.
Ndani ya nini?
Ya mwanya.
Ndani ya nini?
Mwanya.
Anaitwa Mungu wa 11 hour.
Hour.
Yeye ukuja dakika ya mwisho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasauti kakamuuliza, unafanya nini?
Aha.
Amina.
Kamwambia Jehova, kwani haujasikia vile huyu mwanamke
Ehe. Yes.
ameua manabii?
Oh yes.
Sasa mimi nataka uniue.
Amen. Yes.
Mungu akamwambia, kabla haujakufa, kuna kitu nataka kutenda kwako.
Yes. Amen.
Wewe kaa tayari.
Yes.
Hapa tu kwa mlima.
Yes.
Maandiko inasema Mungu akatumana, akatuma kunguru.
Yes. Yes.
Jehova akamwambia, wewe kula na ukunywe, maana haukufi.
Yes. Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Kuna watu wananenewa hapa, wakula na wakunywe, maana hakuna mahali wanaenda, maana hawakufi.
Amen. Yes. Hapana.
Ndirakua niĩ.
Sikia, ondoa tumaini kwa wanadamu, ondoa tegemeo kwa
Amen. Amen. Kwa wanadamu. Wanadamu.
Jezebeli alikuwa amesema auawe.
Yes.
My father.
Hallelujah.
Lakini Jehova anamwambia, Elia, kula
Yes. Na unywe.
Na unywe.
na unywe.
Amen.
Hapa kuna watu tayari wananenewa na Mungu.
Yes.
Kando ya kuwa wamefika mwisho.
Amen.
Asema Bwana wa majeshi.
Yes.
Hata ukiwa pale unanitazama, ibada ya leo anasema wewe kula na ukunywe, maana haukufi.
Yes. Oh yes.
Alafu sauti inayoongezeka pale, Jehova anamwambia, maana
Aha. Yes.
Hey.
maana maana unaenda pale,
Haukufi.
Safari.
unaenda pale, unaenda pale, unaenda pale, unaenda pale, wewe kula na ukunywe.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Maana
Safari ni mbali.
Ninaenda mbali.
Amen.
unaenda mbali.
Oh my God.
Ambia mwenzako unaenda pale, unaenda
Unaenda mbali.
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 hivyo. Wale wamepanga kukufa kwako, waambiwe unaenda pale.
Aha. Yes.
Wale wanapanga kukuroga, unaenda pale.
Yes. Amen.
Wewe umefika mwisho, unaenda pale.
Yes. Unaenda mbali.
Kabla kazi yako iharibike, unaenda pale.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Oh Jesus.
Salimia watatu watatu kama unajua wanaenda pale.
Amina.
Watu watatu waambie naenda pale.
Naenda mbali.
Waambie unaenda pale.
Naenda mbali.
Unaenda Unabii wa kwanza
Mbali.
Yes.
wa mwezi wa 4.
Yes.
Wewe jitayarishe.
Amen.
Mwezi wa 4 ni mwezi wa kukula
Amen.
Yes.
na kuondoka.
Amina.
Unaenda pale.
Amina.
Unaenda pale.
Hallelujah.
Unaenda pale.
Yes.
Mwezi wa 4.
Aha.
Ambia mwenzako tukule tukunywe na tuondoke,
Tukule tukunywe na tuondoke.
Na
maana tunaenda pale.
Maana tunaenda mbali.
Wacha nione wale wanaenda pale.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuwindwa na wachawi sio kumaanisha ni mwisho wako.
Aha. Hapana.
Waganga kujiapa sio kumaanisha ni mwisho wako.
Kweli. Yes.
Kuambiwa wewe ni mgonjwa haimaanishi ni mwisho wako.
Yes. Hapana.
Na by the way watu wameongea sana, lakini asema Bwana,
Yes.
Wa majeshi.
sema Bwana, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, wewe kula, wewe kunywa,
Wa majeshi. Yes. Amina. Amina. Yes. Yes.
Hallelujah.
maana
Naenda mbali.
Naenda mbali.
Sema naenda mbali.
Yes.
Naenda nini?
Mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ili tuende mbali, lazima tuondoe tumaini
Yes.
Kwa wanadamu.
na tegemeo kwa wanadamu.
Kwa wanadamu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nona Ngai ũcio okaga gũgĩtuka.
Unaona Mungu anakuja wakati wa usiku.
Ngai ũcio okaga rĩrĩa gwatuka ũtarĩ na mwĩhoko.
Huyo Mungu anayekuja wakati kumekuwa usiku.
Sema amina.
Amen.
Wakati sasa umehukumiwa, umehukumiwa kinyongo,
Yes.
Yes.
wakati wa kukufa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wakati sasa kiateka amekuambia, nimekupatia lisali moja,
Yes. Yes.
Yes.
utoe hizo takataka zako.
Yes.
My Father, Jehova anasema wewe kula, wewe kunywa, maana unaenda mbali.
Amina. Hey.
Nani anakubaliana na mimi anaenda mbali?
Naenda far.
Sema amen.
Amen.
Bwana atutoe kwa sehemu ya wanaolaaniwa,
Yes.
Kweli.
maana kuanzia leo tumeondoa tumaini letu kwa wanadamu.
Tunaenda mbali. Yes. Kweli.
Tumaini letu, tegemeo letu ni kwa Jehova Mungu.
Kwa wanadamu.
Weka mikono, sema ni kwa Jehova.
Ni kwa Jehova.
Oh yes.
Thiĩ na mbere.
Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ, o ũcio wĩhokaga mũndũ nĩ ũndũ wa hinya wake,
Aha.
Amen.
ngoro yake ĩkahutatĩra Jehova. Mũhari wa gatandatũ, agatuĩka o ta kĩhinga kĩrĩ werũ-inĩ ũtarĩ kĩndũ, ndakona ũgacĩru ihinda rĩakinya.
Ũcio nĩ mũndũ wĩkaga atĩa?
Ni mtu anayemtegemea
Tegemea mwanadamu.
Na anapozidi kutegemea wanadamu, maisha yake yanazidi kukauka.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Maisha yake yanazidi Kukauka na kuharibika.
Kukauka.
Yes.
Maana moyo wake ameweka tumaini kwa wanadamu.
Amen. Yes.
Hivyo badala milango ifunguke, milango inazidi kufungika. Lakini kanisa la Bwana, Jehova ametumana kwa sababu anapanga vile atakuinua na vile atakubariki. Ondoa tumaini lako kwa wanadamu, ondoa tegemeo yako kwa wanadamu.
Oh yes.
Hallelujah, glory. Mutegemee Mungu.
Amen.
Uone yale atatenda sasa hivi.
Amina.
Ĩra ũcio ũngĩ wĩhoke Ngai wega.
Wĩhoke Ngai wega.
Ndũmwĩre wĩhoke Ngai wega.
Wĩhoke Ngai wega.
Ndũmwĩre rĩngĩ wĩhoke Ngai wega.
Wĩhoke Ngai wega.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Siku ya Wednesday nilikuja hapa na Mungu akahudumia watu wengi.
Amen.
Oh,
Yes.
Sema amina.
Amen.
Nikiwa kwa huduma nikapata kuna simu nimepigiwa sana.
Aha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Nilivyoitazama nikaona ya kwamba imepiga missed call 13.
Yes.
Kupiga nikapata ya kwamba ni mchungaji mmoja ya mutungati wa kanitha wa Idi.
Oh yes.
Sema amen.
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 Sasa yeye mwenyewe akaniambia kwamba anaitwa nani?
Yes.
Ni sitasema ya kwamba pale anahudumu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Akaniambia kwamba mimi nimekuwa nikikufuata sana.
Yes.
Na kuna kitu hata kama mimi niko na mafuta.
Yes.
Nasikia mafuta yako yako juu.
Oh yes.
Na nabii unaweza ukanisaidia.
Amen.
Niliposikia vile amesema, nikamwambia niambie daddy, na kama ni jambo linawezekana, Jehova atalitenda.
Yes. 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 Amina.
Akaniambia na kuomba hapa nyumbani niko na mgonjwa.
Yes. Yes.
Na siku ya Monday tulifukuzwa hospitalini, maana ametibiwa na amekosa kupona.
Yes.
Lakini vile nasikia utakapomwekea mikono, Bwana anaweza akamuinua, Bwana anaweza akamponya.
Oh Jesus.
Na akaniambia sasa mahali amefika sasa hata kubebeka ni shida, maana ameisha na ako na vidonda kwa mwili.
Aha.
Oh Jesus.
Sema amina.
Amen.
Akaniuliza unaweza kubali nikuelezee tu mahali niko, hata kama utapata tu tumumweka mahali ama kwa gari, kwa wheelchair,
Oh yes.
Yes.
ukuja tu kwa mafuta yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Niliposikia vile mchungaji anaongea, umri wake ni kama umri wa baba yangu.
Yes. Oh, yes.
Lakini ako na imani ya kutosha.
Amen.
Nikauliza Mungu, Mungu akaniambia haya, watu kama hao ndio nimekuitia. Wakati hospitali zimetangaza mwisho, wakati wanadamu wametangaza mwisho,
Amen. Yes. Hey.
My God. My God.
Mungu akaniambia nenda.
Yes.
Samueli thiĩ.
Nenda.
Uga amen.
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 Na nĩngwĩgocithia.
Na nitajitukuza.
Amen.
Sema amen.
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 Akaniambia pale Tutapatana pale Ruiru Kihunguro.
Yes.
Na mimi nikakwenda.
Amen.
Mimi kutazama yule mtu naona ni kama amekufa. Wananiambia hajakufa. Hivyo ndivyo anakaa. Maana inabidi ya kwamba asiagiwe chakula.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa gari niko na mafuta.
Yes.
Sauti ya Mungu ikaniambia.
Amen.
Oyo nĩngũcokia muoyo.
Huyu nitarudisha hai.
Kama vile huyo mchungaji.
Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Ametambua mafuta yako.
Yes.
Huyu nitafufua.
Amina.
Point hiyo uiandike vizuri.
Kabisa.
Jesus.
Nikapiga magoti. Nikasema nipatiwe miguu yake.
Amen.
Jameni, imeisha. Hata sio kama ya buzi. Imeisha, ni mifupa mikavu.
Oh, Jesus.
Baridi ni kama amekufa. Nikaanza kuomba.
Yes.
Nikaona wingu limefunguka.
Limefunguka. Oh yes.
Turathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Wakati naombea miguu yake.
Yes.
Mungu akaniambia uhai sasa.
Amen.
Muoyo wake ũracokera magũrũ-inĩ.
Hallelujah.
Sema amina.
Hallelujah.
Vile niliendelea kumwombea, miguu yake ikaanza kutetemeka.
Yes. Hallelujah.
Watu wakaanza kupiga nduru.
Yes.
Wakasema jameni.
Yes.
Maana hata kumove kwake ilikuwa shida.
Hakuwa anaweza.
Sema amina.
Amen.
Kumwombea kama dakika 25.
Yes.
Yule mtu akaanza kukohoa. Sema amina.
Amen.
Sikia hii.
Oh yes.
Unapoona Mungu amekujalia afya, hili jambo usilichukue kwa mzaha.
Hallelujah. Kawaida.
Thank you, Holy Spirit.
Oh yes.
Sasa wanafurahia maana amekohoa.
Amen.
Hallelujah.
Wakasema Ngai maũcio nĩ ekũriũka. Maana muda mwingi inabidi ya kwamba wamebai mpaka kale kakitu kakuwekelea hapa na masikio ili wasikie vile moyo
Hajakohoa.
Unadunda.
waamini ya kwamba yuko uhai.
Ako hai.
Sema amina.
Amen.
Nikampaka yale mafuta.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Akafungua macho.
Yes.
Akaanza kung'ang'ana.
Hey.
Maana anasikia hajakaa vizuri.
Yes.
Oh, Jesus.
Baada ya lisali moja alikuwa tayari amepona.
Yes. Amen.
Oh, Jesus.
Alipona.
Amen.
Akakalia kwa kiti.
Yes.
Nikasema atengenezewe unji.
Amen.
Atengenezewe nini?
Uji.
Nikaombea unji. Akakunywa unji. Sema amina.
Amen.
Macho yake yalikuwa white.
Oh yes.
Akaanza kutazama watu.
Amen.
Akaanza kuwajua.
Yes.
Nikamshika mkono.
Amina.
Nikasema atolewe kwa gari.
Amina.
Na sasa hivi tunaongea. Jameni, yuko uhai. Tayari Mungu ametenda. Na Bwana alimuinua.
Amen.
Mungu akaniambia kila kimefanya huyu apone.
Yes.
Maana huyo mchungaji ametii na amekubali mafuta yako.
Amen. Mafuta. Amen.
Sauti ya Bwana ikaniambia, utakaposimama siku ya Jumapili, kila mmoja anayetambua mafuta ya kwako, hata yeye nitamuinua, hata yeye nitamuinua.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
Oh Jesus.
Nitangaze kwa ufupi.
Amen.
Unayenitazama na unatambua mafuta yangu, hata kama uko chini kiasi gani, Bwana anakuinua.
Amen. Amina. Yes. Amina.
Unaposema amina, Bwana anakuinua.
Amina.
The name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kimefanya huyu apone, maana ameyatambua
Aha. Mafuta yako.
mafuta yangu. Sema amina.
Amina.
Wale watu tayari wako ndani ya nyumba ya Mungu.
Yes.
Na wale wananitazama wakiwa pale, kama hauna shaka na mafuta yale yako ndani yako, natangaza kama mtume, natangaza kama nabii, hata kama uko chini, nasema chini kiasi gani,
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Oh, yes.
Kama vile Jehova aliinua mgonjwa, Bwana akuinue,
Amen.
Amina.
ainue uchumi wako, ainue familia yenu, akuinue na ainue wale mmezaliwa pamoja.
Amina. Amina.
Amina.
Oh Jesus.
Ninaposema uinuliwe,
Amen.
Amen.
sisemi tu uinuliwe kimfuko.
Yes.
Unainuliwa kiafya, unainuliwa kiuchumi, unainuliwa kibiashara, unainuliwa kimaendeleo.
Amina. Amina. Amen. Oh, yes.
Nimesema yule mchungaji wa kanisa gani?
Idi.
Independent.
Kwa nini hakupelekea bishop wao?
Tondu mĩto ndĩhanaine.
Kwa mito haifanani.
Mĩto
Haifanani.
Haifanani.
We ũtarĩ nganja na mwĩto ũrĩa Ngai anjĩtĩte.
Wewe una shaka na mwito alioniita.
Hii wiki ya kuanzia kesho, Bwana akuinue.
In the name of Jesus Christ.
Amina.
Alafu kile kinanifurahisha, yule nilitumia mafuta ya chupa.
Yes. Amina.
Lakini wewe uko na bahati.
Yes.
Sio mafuta ya chupa, mafuta yenyewe yako ndani ya nyumba ya Bwana.
Hey. Amina. Amina.
Maana Roho wa Bwana amenipaka mafuta ili nikaweze kutangaza habari njema.
Yes. Yes. Amen. Yes. Wateule.
Hebu nirudie hii.
Oh yes.
Yule mtu alikuwa amefukuzwa hospitali kwa sababu haponi.
Hospitali. Haponi.
Kwa sababu Kwa sababu na saa hii tunaongea.
Haponi.
Amen.
Mũndũ ũrohagwo diaper.
Mtu aliyekuwa anafungwa diaper.
Uga amen.
Sema amen.
Thaa ici ena kahinya gake.
Sasa ana nguvu yake.
Nĩ mũndũ ũretwara bata.
Ni mtu anajipeleka chooni.
Gũtirĩ nyama ĩtarĩ hayo.
Hakuna nyama isiyojua kwayo.
Ngai ũrĩa ũrariũkirie ũcio
Mungu aliyefufua yule na akufufulie maisha, afufulie baraka yako, afufue kazi yako, afufue pesa yako, afufue maisha.
arokũriũkĩria mũtũrĩre, aroriũkia kĩrathimo gĩaku, aroriũkia wĩra waku, aroriũkia mbeca ciaku, aroriũkia mũtũrĩre. Amũkĩra, amũkĩra.
Oh yes.
Amelaaniwa
Anayemtegemea mwanadamu.
Anayemtegemea Mwanadamu.
Mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ĩndũ na mbere na maandĩko ta rĩu ũrĩa wamũkĩra kĩrathimo kĩu rĩ,
Aliyepokea hiyo baraka
mweri ũyũ wena na wetano harĩa Ngai egũkũiga gũtakĩrĩ megwĩtĩkia.
Mwezi huu na mwezi wa tano hutaamini vile Mungu atakutendea.
Ũrĩa maguta mekaga
Vile mafuta huwa yanatenda Ni vile mwanadamu hawezi tenda.
nĩ ũrĩa mũndũ atangĩka. Aha.
Mũhari wa 7.
Aha.
No kũrathimwo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova.
No kũrathimwo rĩ, No kĩ?
Ule anayemtumainia Bwana.
Hivyo kuanzia dakika hii tunaongea, yoyote basi amekubali kuhamisha tumaini lake kwa wanadamu na kuweka kwa Jehova, mlango wa baraka, milango ya baraka, madirisha ya baraka, huyo mtu tayari amebarikiwa.
Yes. Amen. Amina.
Na anabarikiwa kwa nini?
Ehe.
Soma Kiswahili mstari wa 7.
Inasema pale 7.
Amen.
Lakini amebarikiwa mtu ambaye
Lakini amefanya nini?
Amebarikiwa
yule ambaye.
Salimia watu watatu, waambie wewe umebarikiwa.
Wewe umebarikiwa.
Waambie tayari mimi nimebarikiwa.
Tayari mimi nimebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Ngai ndagakũgũithie.
Na Mungu asikuangushe.
Uga amen.
Amen.
No ũcio ngoro yake ihũrĩte mĩhũmũ ya wĩtĩkio.
Ni nani aliyejawa na pumzi ya imani?
Nani huyo moyo wake umejaa pumzi ya imani?
Yes.
Oh yes.
Kila mtu aonaye shaka mbele za Mungu, hata apakwe mafuta duramu mzima, maisha yake hayawezi yakabadilika.
Yes. Oh yes.
Kila mtu aonaye shaka anapoambiwa na nabii, nenda Bwana akufanikishe.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Silaha shetani anayotumia ya kwanza ni kukupa shaka.
Yes. Mashaka.
Ai, na hata jana niliambiwa hivyo. Kila moyo uonaye shaka, hata uombewe na uwekelewe miguu na mafuta, hakuna mafanikio.
Yes. Yes.
Soma tena.
Nasema pale mstari wa 7. Lakini amebarikiwa mtu ambaye
Lakini amebarikiwa. Hey, ni ng'ombe imebarikiwa ama ni mtu?
Ni mtu.
Hivyo basi kama tuko pamoja, ninaomba ya kwamba wingu la baraka likashuke.
Yes. Amen.
Na nĩ wega rĩmwe ũgataũkagwo
Na ni vyema wakati mwingine unafahamu ni nani anakuitishia baraka.
no ũragwĩtĩria kĩrathimo. Niĩ nĩ hetwo cabi cia kũhingũra matu-inĩ.
Mimi nimepewa funguo za kufungulisha mbinguni.
Nĩ hetwo cabi cia kuga ũndũ ũyũ wĩkĩke
Nimepatiwa funguo za kusema hili jambo litimie na hili jambo lisitimie.
na ũndũ ũyũ ndũgekĩke. Sema amina.
Amen.
Amen.
Ni Mungu alimwambia Petero, nimekupa funguo.
Ehe. Yes.
Nimekupa nini?
Funguo.
Kĩrĩa gĩothe ũkoha hata mbinguni kitakuwa kimefungwa, na kile utafungulisha.
Kile utafunga Amina. Kimefungwa.
Sema amen.
Amen.
Kama sasa kwa kila moyo ambao hauna shaka,
Yes.
Amen.
Amen.
Ndahoya igũrũ rĩa kĩrathimo rĩhingũke.
Naomba mbingu ya baraka ifunguke.
Igũrũ rĩa kĩrathimo rĩhingũke.
Mbingu ya baraka ifunguke.
Ninaposema ni baraka.
Yes.
Ninaposema ni baraka.
Yes.
Baraka hazitoshani.
Amina.
Yes.
Baraka hazifanani.
Hazifanani.
Na mtu kwa sasa anataka baraka ya mtoto.
Yes.
Mwingine anataka baraka ya kazi.
Yes.
Mwingine anataka baraka ya ndoa.
Yes.
Baraka hazifanani.
Hazifanani.
Kweli.
Kazi yako ni kuamini na kusema amina.
Yes. Amen.
Mlango wa baraka Mlango wa baraka Na hata sasa mlango ufunguke.
ufunguke. ufunguke. Yes.
Mlango wa baraka.
Yes.
Basi amebarikiwa.
Amen.
Anayefanya nini?
Mtegemea Mwenyezi Mungu.
Mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana. Ambaye matumaini yake ni katika Bwana.
Matumaini yake
Mstari ni wa 8. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
Nataka tuende pole pole.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Maana kibarua kikubwa Roho wa Mungu amenipa leo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ni kung'oa hao watu jangwani.
Yes.
Pale walikupanda.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Nikubalisha nipenye.
Yes.
Wewe nipe ruhusa.
Yes.
Nipe ruhusa jameni.
Yes.
Wacha nipenye kwa anga yako.
Yes.
Wacha nipenye.
Yes.
Wacha nipenye.
Yes.
Oh my God.
Ninapopenya.
Amen.
Mahali walipokupanda.
Yes.
Na sio mahali pazuri.
Yes.
Oh yes.
Nipe ruhusa nikung'oe.
Yes.
Na sio kukung'oa tu.
Yes.
Leo na kung'oa na nikupande.
Yes.
Na sio kukupanda tu.
Yes.
Na kupanda karibu na maji.
Amen.
Oh, glory to Jesus.
Hebu soma pole pole.
Mstari wa 8 inasema, atakuwa kama mti.
Atakuwa kama nini?
Kama mti.
Salimia mwenzako, mwambie habari yako mti mwenzangu.
Habari mti mwenzangu.
Mwambie habari yako mti mwenzangu.
Ũhoro waku mũtĩ.
Msalimie mwambie habari yako mti mwenzangu.
Habari yako
mti mwenzangu.
Sema amina.
Amen.
Nani ananipa ruhusa?
Amen.
Nani ananipa ruhusa?
Oh yes.
Ndĩraigua ndigĩtie ndagĩka nini mũno.
Na hisi nimebakisha dakika chache.
Hivyo kubali kuconnect.
Yes.
Imani yako na imani yangu.
Holy Spirit.
Sema amina.
Holy Spirit.
Na kama tayari umenipa ruhusa.
Yes.
Najua kwa sababu hawakupendi.
Yes.
Walikupanda jangwani.
Yes.
Walikupanda makaburini.
Yes.
Walikupanda kwa mateso. Walikupanda kwa magonjwa. Lakini leo nakung'oa. Leo nakung'oa.
Hey. Yes.
Amen.
Kwa sababu hawakupendi.
Yes.
Walikupanda jangwani.
Kweli.
Walikupanda Jangwani.
jangwani.
Lakini leo kwa uwezo wake Jehova. Nani ananipa ruhusa?
Oh Jesus.
Oh yes.
Oh yes.
Nani ananipa ruhusa?
Oh Jesus.
Nauliza nani ananipa ruhusa?
Kwa jina la Yesu.
Kupitia mamlaka yaliyowekwa ndani yangu.
Yes. Amen.
Kwa kanisa la imani.
Yes.
Kwa kanisa La imani.
la imani. Oh yes.
My Father.
Hallelujah.
My Lord.
Oh Jesus.
My Lord.
Oh Jesus.
Naomba Bwana aniwezeshe.
Amen.
Kwa sababu hawakupendi.
Yes.
Walikupanda mahali. Miaka yako yote.
Hallelujah.
Iwe ni ya kuteseka.
Hallelujah.
Iwe ni ya kuhangaika.
Hallelujah.
Lakini leo.
Jesus.
Lakini leo.
Jesus.
Lakini leo.
Jesus. Hey. Jesus.
Kwa jina lake Inua mkono, sema nabii ning'oe.
Kwa jina la Yesu. Nabii ning'oe.
Sema nabii ning'oe.
Nabii ning'oe.
Oh yes.
Oh yes.
Wacha nirudie hii.
Hallelujah.
Kwa vile hawakupendi.
Amen.
Kwa vile Walikupanda
hawanipendi.
Yes.
kwa jangwa.
Aha.
Ili maisha yako ukonde.
Yes.
Na ufilisike.
Yeah.
Sema amina.
Oh, hallelujah.
Lakini leo.
Yes.
Kwa uwezo wa Jehova Mungu.
Hallelujah.
Nataka nitangaze ya kwamba leo nakung'oa. Leo nakung'oa. Leo nakung'oa.
Amina. Amina.
Na nikikung'oa.
Amina.
Na kupanda karibu na maji. Na kupanda karibu na maji. Nasema na kupanda.
Karibu na maji.
Soma tena.
Aha.
Inasema pale mstari wa 8.
Yes.
Atakuwa kama mti uliopandwa.
Ulio nini?
Uliopandwa.
Mti ulio nini?
Uliopandwa.
Mti ulio nini?
Uliopandwa.
Na leo nakupanda.
Hallelujah.
Leo pamoja na Jehova. Leo nakupanda.
Amina.
Kuna mtu nang'oa.
Yes.
Karibu na makaburi. Karibu na kesi. Karibu na mahangaiko. Karibu na mateso. Karibu na magonjwa. Leo nakung'oa. Nasema nakung'oa.
Yes.
Hallelujah.
Nikimaliza kukung'oa, naenda kukupanda tena.
Yes. Amen.
Karibu na maji.
Hallelujah.
Karibu na maji.
Amen.
Hivyo kuanzia leo hautakauka tena.
Amina. Jesus. Jesus.
Hautakauka Mti uliopandwa
Tena.
Amen.
Amen.
jangwani. Mti uliopandwa.
Yes.
Oh yes. Yes.
1 2 1 2 1 2. Nipe sauti kidogo. Nipe sauti. Sema amina.
Amen.
Mti uliopandwa jangwani.
Yes. Amen.
Usaidika tu wakati wa mvua.
Wa mvua tu.
Sema amen.
Amen.
Hapo ndio yule mti unaanza kutoa matawi.
Ehe.
No nĩ tondũ mĩthenya ndĩhanaine.
Kwa kuwa masiku ya fanani.
Wakati kuna jua, ile mti imeanguka.
Yes. Ehe.
Nĩkĩo wonaga wĩra waku
Ni unaona kazi yako inaenda na season.
ũthiaga na season. Kuna wakati kazi yako imeinuka na kuna wakati imeharibika.
Yes. Yes.
Hata kuona pesa ni shida.
Yeah.
Kuna wakati unajipataga na pesa.
Yes.
Na kuna wakati hata chakula ni shida.
Ni shida.
Kuna wakati biashara yako iko sawa.
Yeah.
Na kuna wakati kumeharibika.
Yeah.
Lakini leo nataka nikutoe.
Amina.
Nasema nataka leo nikutoe.
Amina. Amina. Oh yes.
Hapo kwa neema ya muda.
Ya muda, ya season.
Neema ya nini?
Ya season.
Neema ya muda. Na pale nataka kukupanda.
Oh yes.
Aidha kuna jua, aidha kuna mvua.
Amen. Yes.
Maisha yako hayatateseka.
Amina. Amina.
Hayatatikisika.
Amen.
Anayesema amina, nataka nimpande.
Amina.
Anayesema amina, apandwe.
Oh yes. Amina.
Karibu.
Yes. Na maji.
Karibu na mto.
Na maji.
Amina.
Sio karibu na kizima.
Yes.
Kizima ukauka.
Yes.
Karibu Karibu na mto.
Na mto.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Haitakuweko tena ya kwamba leo umeinuliwa na kesho mambo yameharibika.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kama Jehova anaachilia nyota, wacha nyota ifanye kazi.
Yes. Amina.
Kama Jehova anaachilia neema, wacha neema ifanye kazi.
Yes. Amen.
Kama wingu linashuka, wacha wingu lifanye kazi.
Hallelujah. Oh yes.
Soma rĩngĩ.
Mstari wa 8 inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na kijito cha maji. Hauogopi wakati wa joto.
Sikia, mti ufanye nini?
Hauogopi.
Mti mwenyewe hauogopi.
Yes.
Kuna watu bado sijang'oa.
Yes.
Kuna watu bado sijang'oa.
Yes.
Kama familia yenu ni ya laana, kama umepandwa kwa laana, nasema leo na kung'oa katika ukoo wa kwenyu, katika laana ya kwenyu.
Yes. Yes.
Oh Jesus.
Inua mkono, sema ning'olewe.
Ning'olewe.
Sema ning'olewe.
Ning'olewe.
Amen.
Sikia.
Aha.
Kuna familia hata wanapoweka bidii kiasi gani, hawawezi wakafaulu.
Yes. Oh yes.
Maana ametoka kwa msingi wa ukoo.
Aha.
Na katika ukoo wa kwao uko na gavana.
Oh yes. Yeah.
Kuna mahali mtu hawezi akapita.
Yes.
Hata awe mrembo namna gani, ataolewa na atatupwa.
Ehe. Yeah.
Hata awe na bidii kiasi gani, atainuka, lakini kesho
Yes. Ako chini tena.
Ako chini.
ameanguka.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini leo kwa uwezo wake Jehova, wale tunapelekana pamoja, kanisa la imani, kanisa la imani, nasema nataka nikung'oe katika madhabahu yenu, katika ukoo wa kwenyu, leo nikung'oe.
Amen. Jina la Yesu.
The mighty name of
Ambia mwenzako ung'olewe kwa ukoo wa kwenyu.
Ung'olewe kwa ukoo wa kwenyu.
Ung'olewe kwa madhabahu ya kwenyu.
Ung'olewe kwa madhabahu ya
Ung'olewe kwa mateso ya kwenyu.
Ung'olewe kwa mateso ya kwenyu.
Ung'olewe kwa utasa.
Ung'olewe kwa utasa wa kwenu.
Amen.
Utasa wa kwenyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nione wanaomtumainia Bwana.
Oh Jesus.
Wanaomtegemea Bwana.
Amen.
Yes.
Kama moyo wako unadunda, imani ya kutosha.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Leo nakupanda.
Amina.
Kwa uwezo wake Jehova. Leo nakupanda. Kama anga yako ilikamatwa, na nyota yako ikakamatwa, na uchumi wako ukakamatwa, na maono yako.
Tulie. Kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Amen.
Nikubalishe nikung'oe.
Amina.
Nikutoe kwa ukoo
Amen.
Wa kwetu.
wa kwenyu.
Amen.
Ukoo Ukoo
Wa kwetu. Wa kwetu.
Ukoo wa kwenyu.
Amen.
Maana kwenyu utapata kuna madhabahu yanapigananga na masomo.
Yes.
Kuna madhabahu yanapigananga na ndoa.
Kweli.
Kuna madhabahu yanapigananga na maendeleo.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa hii mwezi uko sawa.
Aha.
Kwa hii mwaka uko sawa.
Kweli.
Hii ingine unasaidiwa kulipa nyumba. Inua mkono, sema hiyo nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Asante. Kwanza wale wameinua mkono tayari wameconnect.
Amen.
Amen. Glory to Jesus. Oh yes. Hallelujah.
Wale wameinua mkono tayari wameconnect.
Yes.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa mafuta ulionipa na uwezo ulionipatia, hawa ninawapanda. Jehova ninawapanda. Jehova ninawapanda. Karibu na mto, karibu na maji, hawatakauka tena.
Amina.
Endi. Oh yes.
Yes.
Kama umesema amina, hautakauka tena, hautakauka.
Amen. Amen.
Alafu kuna mahali maandiko imesema huyu mti, huyu mti hautaogopa wakati wa ukame.
Yes. Yes. Oh yes.
Maana mimi mti najua siri. Others wewe jua waka.
Ehe.
Wewe jua waka.
Waka tena sana.
Lakini mimi najua siri.
Ndio najua siri.
Amen.
Mimi Sasa wale wamepanda wa juu.
Najua siri.
Ehe.
Juu ya nini? Juu ya jangwa.
Yes.
Kazi yao ni kuchungulia.
Yes.
Wanashinda ule bado ni wetu.
Bado ni wetu.
Kwa nini sasa sisi ni kukufa tunakufa?
Yes.
Na yeye ni wakati anazaa.
Oh, yes.
Ni wakati anachipuka. Ni wakati anapanuka. Kama vile Jehova aishivyo milele, wewe nakupanda karibu na mto, wewe nakupanda karibu na maji.
Amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Na kuanzia leo usiogopeshwe na jua.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Usiogopeshwe Ninaposema usiogopeshwe na jua.
Na jua.
Yes.
Usiogopeshwe na waganga. Usitishwe na wachawi. Hallelujah.
Yes.
Rendi.
Hata serikali ikitangaza jangwa, hiyo ni yao.
Amen.
Rendi.
Hata serikali ikitangaza
Ikitangaza jangwa.
Kiangazi na njaa.
Soma tena.
Inasema pale nani? Hauogopi wakati wa joto.
Haufanyi nini?
Hauogopi wakati wa Kuanzia leo.
Ambia mwenzako kuanzia leo. Wewe usiogope. Hata ukisikia wameshikana mikono wa kuombea maombi machafu, usiogope. Hata wakikutisha utafunga kazi.
Endi. Kainalaria.
Halo.
Endi.
Usiogope.
Amina.
Hata wakikuja kwa biashara. Wakojoe hapo. Usiogope.
Oh yes.
Kainalaria.
Hallelujah.
Hawanatishwa na waganga.
Yes.
Hey.
Hey.
Ah.
Hey.
Kama mti wenyewe unasema hautaogopa.
Amina.
Kwa nini wewe uogope? Kwa nini wewe uogope?
Hey.
Mti mwenyewe nasema sitaogopa.
Yes.
Sitaogopa.
Wakati wa jua.
Wajua.
Hallelujah.
Eh?
Hey.
Sitaogopa.
Yes.
Wakati wa jua.
Wakati wa nini?
Wa jua.
Hata wewe.
Yes.
Hata wakikupa warning.
Prophesy.
Hata wakijiapa.
Prophesy.
Hata wakikutisha.
Prophesy.
Sema amina.
Amina.
Hata jua ikitoa hazard, usiogope. Hata wakikuambia wao ni Wakikuyu.
Usiogope.
Amina.
Wacha nione imani ya miti. Imani ya miti. Imani ya miti. Hallelujah. Hiyo ni imani ya miti.
Aha.
Wacha nione imani ya wanangu.
Aha. My God.
Imani ya wanangu. Imani ya wanangu.
Hey, hey, hey.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Ukiona tu mtu amekaa hivi kama
Tadege thamaki.
Eh?
Kama unaweza samaki.
Wona mundu ikarite gutogo pastor arauga tataranyitania maundu.
Aha.
Ambia mwenzako usiniletee kisirani.
Usiniletee kisirani.
Usiniletee nini?
Kisirani.
Usiniletee nini?
Kisirani.
Hebu sikia vile mti wenyewe unasema.
My God.
Soma hapo kwa mti.
Aha.
Inasema ya kwamba hauogopi wakati wa joto ujapo.
Aha. Aha. Rudia hapo kidogo, hauogopi nini?
Hauogopi wakati wa joto.
Hauogopi wakati wa nini?
Wa joto.
Kama mti unasema hautaogopa wakati wa joto, hata wanangu na wanaonitazama, hata jua ikiongezeka, hata mawimbi yakiongezeka, don't fear.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Asema Bwana. Asema Bwana.
Bwana.
Huyu mti hata ukijua ni wakati wa joto.
Aha. Yes.
Mtu nasema ya kwamba mimi najua siri.
Aha.
Mizizi yangu imeenda mpaka ndani ya mti.
Yes.
Amen.
Kweli.
Haleluya. Hivyo kile kinafanya mti hata wakati wa jua uzae.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Ambia mwenzako kunayo siri.
Kuna siri.
Sema amina.
Amen.
Na siri ya kwanza ni ya madhabahu.
Amen. Amina.
Na ikafadha kama laini yako wamewahi ondoa kwa madhabahu, na iconnect, na iconnect, na iconnect, na iconnect kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Na iconnect na madhabahu ya Bwana, na iconnect na madhabahu ya Jehova. The mighty name of the Lord.
Hallelujah, Hosanna.
Maana ni Jehova anasema.
Amen.
Ni Jehova anasema.
Amina.
Ni Jehova anasema
Amina.
ya kwamba madhabahu yake kuna mto umepita kando na chini ya madhabahu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Hivyo kwa madhabahu eni, kuna kitu naomba kikufikie.
Yes. Yes.
Kama kuna mtu ama muganga
Yes. Yes.
alisarafisha ama akahamisha laini yako akaitoa kwa madhabahu, leo nairudisha, leo narudisha
Oh, yes. Oh, In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Jehova. Inua mkono, sema oh yes, sema oh yes.
Yes.
Oh, yes.
Naomba utulie, naomba utulie kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Soma maandiko tena.
Hallelujah.
By and honor, salute line ya Raika.
Inasema pale mstari.
Line yake Jehova.
Amina.
Raita Q Benedicti.
Amen.
Father Nation Raika.
Amina.
Bibi Nation Raita.
Amen.
Asema Q Raita Nation.
Amen.
Raika.
Amen.
Over Q.
Amen.
Raita. Sign yake. Okay.
Amen.
Okay, Raita. Sema amen.
Amen.
Narudia hii.
Yes.
Ili wakukamate.
Amen.
Kuna uwezekano ni laini yako iliondolewa karibu na madhabahu.
Yes. Amen. Yes.
Lakini leo na kuunganisha tena.
Amen. Amina.
Nasema leo na kuunganisha tena.
Yes.
Nasema leo na kuunganisha tena.
Amina. Amina.
Amen.
Oh, yes.
Laini yako ipatanishwe, ikonekitiwe, ishikanishwe na madhabahu.
Amen. Amina. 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 Amina.
Inua mkono, sema oh yes.
Oh, yes.
Sema oh yes.
Oh, yes.
Hai Rabi. Hai Rabi. Rabi, Rabi.
Oh yes.
Rabi. Raika. Raita.
Sema Bwana. Yes. Sema amen. Amen. Ili wakukamate kwa urahisi. Ni namba yako, yes, na laini yako walitoa kwa madhabahu. Lakini leo nakupatanisha tena na kuunganisha.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na Roho wa Bwana anasema ni wengi walikuwa wametolewa, lakini leo operation ya namba, operation ya laika, operation ya laika, operation ya Jehova, watu waunganishwe, watu waunganishwe, watu waunganishwe, watu waunganishwe.
Amen.
Kwa laini ya laika, kwa laini ya laika, kwa laini ya laika, kwa laini ya laika, kwa laini ya laika. Kama Rabi, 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 Rabi. Watu waunganishwe. Over, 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 over. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watu waunganishwe. Watu waunganishwe. Laini ya namba. Laini ya namba. Watu waunganishwe. Hai. Hai, Rabi. Waunganishwe. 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 Na laini ya glory. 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 Watu waunganishwe. Inamisha uso wako. Ambia Bwana niunganishe.
Yes.
Niunganishe na madhabahu. Niunganishe na madhabahu. Niunganishe na madhabahu. Ingia kwa maombi. Kama tayari umeunganishwa, sema amina nzuri.
Amen.
Kama tayari unahisi ya kwamba umeunganishwa upya, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana akusaidie.
Amen.
Kwa jina lake Bwana.
Amen.
Maana Yesu ndiye madhabahu ya kweli.
Amen.
Maana alijitoa.
Yes.
Na Mungu akatoa mwana wake wa kipekee.
Oh yes.
Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ.
Kwa ajili ya vile Mungu alipenda ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maandiko inasema shetani alishindwa na kukamata kijana akiwa ndani ya mabawa ya baba yake.
Yes. Yes. Yes.
Lakini alipotoka, hata kama alitoka na milioni nyingi, nitazame kijana ambao alilelewa kwa madhabahu, kijana ambao alikuwa mcha Mungu, alipotoka katika kwa mavuli ya baba yake, Roho ya kwanza ilimuingia ni roho ya tamaa.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. yake. Yes.
Ya pili akaingiwa na roho ya umaraya.
Yes.
Roho Hivyo pesa alizozipata alipouza shamba ya kwake, akaingiwa na roho ya umaraya.
ya ukahaba. Yes. Yes.
Tuulizane swali. Kwa nini akiwa kwa baba yake? Kwa nini akiwa connected Na baba yake?
na baba yake?
Kwa nini hakuwa msherati? Kwa nini hakuwa kahaba? Kwa nini hakuwa na tamaa?
Yeah.
Maandiko inasema akatumia pesa zake zote kwa tabia mbaya.
Yes. Yes.
Akavamiwa na roho ya umasikini.
Yeah.
Kijana ambao alikuwa mpaka baba yake ameajiri wafanyi kazi ili kijana yake asibebe bolea.
Yes. Yes.
Kazi baba yake alimzuilia asifanye.
Yes.
Alipotoka kwa umbrella ya baba yake, akafanywa mtumwa.
Mtumwa.
Baba yake akona watumishi wanaotoa bolea ya nguruwe na ya ng'ombe.
Yes.
Kazi ya kijana alikuwa supervisor, kazi yake ni kuangalia kazi inavyoendelea.
Yes. Kabisa.
Alipotoka, shetani akamnasa na akamfanya mtumwa.
Yes. Yes.
Maandiko inasema akahangaika mpaka akaanza kumeza mate anapoona nguruwe zinakula chakula.
Yes. Yes.
Hapo ndiye alisema, oh, najua nilikosea.
No.
Najua ili shetani akuinde na akukamate.
Yes.
Jambo la kwanza anaweka disconnect.
Yes. Disconnection.
Anaondoa.
Yes.
Akiondoa upatanisho wako na madhabahu, akiondoa upatanisho wako na madhabahu, hata ukiwa kwa ajali, madhabahu haitanena.
Yes. Yes. Oh yes.
Nabii hatafahamishwa, maana tayari wewe uko nje.
Hata. Yes.
Ya madhabahu.
Hivyo hata ukiwindwa, nabii hajui madhabahu, na tena madhabahu hayakutetei, maana tayari wewe uko nje.
Yes. Sana. Hajui. Haya, haikutetei. Ko nje.
Lakini ukiwa ndani, vita yako sio yako, ni ya Mungu.
Yes.
Amen.
Maana kwa madhabahu kuna uwezo na mamlaka.
Amina.
Amen.
Hata ukiwa umelala,
Yes.
Oh yes.
madhabahu yanakutetea,
Amen.
Amen.
madhabahu yanakupigania, sadaka za kwako zinakutetea, maana tayari umeunganishwa na madhabahu.
Amina. Yes. Amen. Amina. Amina.
Hapo ndio alisema nitakufa. Niliona kama ni mzaa nitakufa. Wacha nirudi kwa baba, nimwambie hata anifanye mtumwa, lakini niitanishwe na yeye.
Nikaombe msamaha. Yes. Amen.
Wacha nirudi. Unaweza ukawa kwa mwili uko hapa, lakini laini yako iliondolewa mapema kitambo sana.
Amen.
Ndiposa hata ukiomba madhabahu hayakusikii, maana tayari wewe hauko connection.
Hauko.
Hauna.
Hauna connection.
Hata ukiomba pale nyumba madhabahu hayasikii.
Hayasikii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu maana watu wengi sasa hivi tunaongea wameunganishwa, wamepatanishwa.
Yes. Amen. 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 Yes.
Sema amina.
Amen.
Hivyo vile walizoea kukutangatanga, waambiwe wajaribu, wajue nguvu ya madhabahu, wajaribu sasa, wajue wewe sio mjane, wewe sio yatima,
Yes. Yes. Wajaribu. Oh. Yes. Oh yes. Amen.
Amen.
wewe uko na baba.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Sijui kama utashika hii. Nabii akawa anapita mahali
Yes.
kwa mwanamke tajiri.
Yes.
Nabii haongei na mtu, lakini anapita.
Mm-hmm.
Yule mwanamke kwa sababu ya kuwa na roho ya Mungu akaambia mume wake, huyu mtu wa Mungu anaendelea kukonda, huyu mtu wa Mungu anateseka,
Yes.
Amen.
analalaga wapi?
Yes.
Anakulaga wapi?
Aha.
Na ili awe anatuombea, ili awe anatukumbuka,
Amen.
Oh yes.
Yes.
ili tuwe na madhabahu ya kututetea.
Oh yes. Amen.
Maana hata tukiwa na pesa nyingi tunaweza patwa na kansa, tunaweza patwa na ajali, wakora wanaweza taka kutuua.
Yes. Yeah. Yes.
Jameni, situunganike na madhabahu ya huyu nabii.
Amen. Na madhabahu. Amen.
Naye mume wake hakupiga, akasema sawa, tumjenge huku juu, ili maombi yetu kabla hata yafike yanafika kwake,
Mm-hmm. Amen.
Mbele.
anayatakaza, anayafungulisha, yakichanganyika na yake yanapanda express.
Amina. Amen. Yanasonga. Oh yes.
Amen. Sema amen.
Amen.
Yule mama akawa na upatanisho na madhabahu.
Amen. Amina.
Hallelujah.
Maandiko inasema baada ya muda nabii akateseka kwa moyo.
Yes.
Mm-hmm.
Kauliza sasa, sisi tunakula na tunakunywa na tunapata kitanda kimetandikwa, maleso yamevuliwa, nyumba imeoshwa, na hii taa yetu haijawahi zima kwa kukosa mafuta.
Mafuta.
Mm-hmm.
Huyu mama tumfanyie nini?
Oh yes.
Mtumishi wa nabii akasema, tangu wakati tulikuja sijawahi ona mtoto wa kijana.
Yes.
Nabii akasema nenda uite huyo mama.
Oh yes.
Mama alipoitwa alisema, sisi nabii hatutaki kitu.
Amen. Yes.
Aha.
Sasa unaniuliza unisaidie namna gani na unakulaga kwangu?
Mm.
Hata hiyo kitanda umekalia. Alitaka kumaanisha wewe nabii ndio masikini, sisi tumebarikiwa. Lakini nabii akamwambia, kwa sababu ya matendo uliyofanya, kuna baraka utapata by fire, Nabii akamwambia nenda, lakini hata ukienda mwaka kama huu, siku kama ya leo utanyonyesha.
Yes. By force. Yes. Amen.
Hallelujah.
Mama akacheka akasema kwa sasa mtoto akae wapi na sisi na mume wangu
Mm.
Tumezeeka.
tumezeeka. Maana wakati Mungu amesema yes,
Yes, nobody can say
Hallelujah.
hata watu waseme no.
no.
Yeah.
Sauti ya Bwana eli bomoe magorofa, ikitafuta mahali pa kupenya.
Amen. Pakuingia. Oh yes.
Oh yes. Hallelujah. Glory.
Na baada ya mwaka moja yule mwanamke akajifungua.
Amen. Amina.
Nataka nikuonyeshe wakati unakuwa connected na madhabahu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nabii ametoka ameenda kwa maombi.
Mm.
Wakati hayuko, maana yeye anabeba madhabahu.
Yes.
Shetani akakuja akafikiria kuua huyu mtoto.
Oh yes.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye connected na madhabahu, hata anapopatana na majaribu, huwa hamwezi.
Amen. Yes. Kabisa.
Yale majaribu hayawezi akakuweza, hayawezi akakuweka chini.
Hayamwezi. Oh, yes. Yeah.
Hata mawimbi yakiwa mengi, bado utabaki ukiwa.
Hayawezi. Oh yes.
Simama.
Maandiko inasema kijana akaumwa na kichwa. Na bahati mbaya kijana akafa. Lakini hii roho ya kifo imechelewa.
Ehe.
Maana shetani alikuja na akasahau.
Yes.
Huyu mama ni connected
Na nabii.
Hallelujah, glory.
Maandiko inasema mama akachukua mtoto akaenda akamulalisha kwa kitanda cha nabii.
Yes.
Na akatandika punda yake.
Amen.
Moja kwa moja mpaka mahali nabii anaombea.
Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Alipofika mtumishi anajaribu kumzuilia. Nabii akasema wacha apite, maana moyo wake umebeba uchungu mwingi sana.
Una uchungu. Yes.
Nabii aliporudi kwa nyumba, hata hakuombea mtoto sana.
Amen. Yes.
Maana yule mama ni connected Mtu mwenye connected na madhabahu.
Na nabii. Amen.
Kuna maroho hayatakuweza.
Amen.
Hata wapange kukuua, ni kazi ya bure.
Oh, yes.
Hata waanguze gari kwa barabara, ni kazi ya bure. Hata wakurushie magonjwa ya kansa, ni kazi ya bure.
Oh yes.
Hallelujah, glory.
Watu kabla hawajajua mtoto amekufa, mtoto alikuwa tayari amefufuka.
Hallelujah.
Na unaona wewe tayari umeconnectiwa na madhabahu ya Mungu.
Amen. Amina. Amina.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Ndiposa narudia na bado nitarudia tena.
Yes.
Wale wamezoea kukuchezea chezea, wale wamezoea kukutangatanga, tayari wafahamishwe, tayari wajulishwe ya kwamba umeunganishwa, tayari umepatanishwa.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Yes.
Madhabahu.
Madhabahu.
Amen.
Na nikiwa nimesimama hapa kwa madhabahu, na laini yako imekonektiwa,
Amina.
Amen.
kĩrĩa gĩothe gĩrakuĩte kĩambie kũriũka, kĩambie kũriũka, kĩambie kũriũka.
Kĩambie Kufufuka. Amen.
Kama hapa ndio unaletanga dhabihu zako, biashara yako ifufuke tena, matumaini yako yafufuke tena, uchumi wako.
Yes. Amina. Amen. Amen.
Yes.
Maliza maandiko ili malaika.
Mstari wa 8. Hauogopi wakati wa joto ujapo, majani yake ni mabichi daima.
Majani
Yake ni mabichi.
Daima.
Pokea hii neema inayotoka kwa madhabahu.
Amen.
Kuanzia leo, hata wakikuinda wasikupate, hata wakikutafuta wasikuone.
Amen. Amen.
Kuanzia leo, wewe na kazi yako na maisha yako, pokea utukufu wa Bwana.
Amen. Oh yes.
Majani yake yanaishi yakiwa mabichi daima.
Yes. Mabichi. Amen. Amen.
Maana ya mabichi yakiwa health.
Yes.
Hallelujah.
Majani yake yako na afya, yako na utukufu.
Afya. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata wakati huu manabii wanasema mwaka huu utaharibika ama utakuwa mgumu. Tayari nasimama hapa kwa madhabahu, nikubalishe nitabiri, nikubalishe wewe, natangaza hata kuwe na ugumu kiasi gani, hii neema ikutetee.
Yes. Oh, yes. Amina.
Hii neema ikutetee.
Initetee. Amina.
Salimia watu wawili waambie hautakauka kamwe.
Hautakauka kamwe.
Hautakauka Na ni vizuri tukubaliane.
kamwe.
Yes.
Oh yes.
Maana Musa aliambia Mungu, sitatoka hapa kama utapelekana
Ehe. Pamoja nami.
Pamoja nami.
Kuna watu ukosea wanaenda mbele ya neema. Wanaenda Wanaenda mbele ya neema.
mbele ya neema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni vizuri upelekwe na neema.
Amina.
Pelekana na nini?
Neema.
Pelekana
na neema.
Maisha ya Kenya ikipanda Na wewe
unapanda.
napanda.
Ugae amen.
Amen.
Maisha ikipanda Mambo ikibadilika
napanda. nabadilika.
Kubali kupelekana na nini?
Na neema.
Usiwe mbele
Yes.
Ya neema.
Na usiwe nini?
Nyuma ya neema.
Majani yake yatakuwa mabichi daima.
Yes.
Wewe nimekutabiria.
Amen.
Afya Iwe ni sehemu yako.
Amen.
Afya iwe sehemu yako. Hata magonjwa yakiongezeka, hata serikali ikisema magonjwa yanaongezeka, wewe usiogope, maana afya
ni sehemu yangu. Amen.
Aha.
Hauna hofu katika mwaka wa ukame.
Hauna hofu katika mwaka Salimia watu wawili waambie ondoa hofu.
wa ukame. Ondoa hofu.
Ondoa nini? Hofu. Asema Bwana Wa majeshi.
wa majeshi. Amen.
Na hautaacha kuzaa matunda.
Hautaacha The year 2025.
kuzaa matunda. Prophesy.
Sema amina.
Amen.
Kwa mto unayotoka kwa madhabahu, unaoteremka mahali umepandwa, roho ya utasa iondoke kwako, roho ya kuchelewa, roho ya delay iondoke kwako.
Yes. Yes.
Kazi yako ni kuzaa.
Amen.
Kila kila mwaka,
wakati,
Matunda.
Kila mwezi, Kila wiki,
Mazao.
Matunda.
Kila siku.
Mazao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Aha.
Hauogopi wakati wa joto ujapo, majani yake ni mabichi daima. Hauna hofu katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda.
Hautaacha Kama walikuwa wamekuzuilia
kuzaa matunda.
Yes.
usizae matunda, hiyo neema nimeiachilia.
Amen.
Kuanzia kesho, zaa matunda.
Yes. Amen.
Zaa matunda.
Amen.
Na kwa sababu ni kuri family ya ũiru, Watashikana mikono, Watakuwa na maswali.
Kuna familia ya wivu. Amen. Yes.
Kwa nini yeye bado anazaa? Hata wakati wa mavuno bado anazaa. Hata wakati wa jua bado anazaa. Ambia mwenzako ni siri.
Ni siri.
Mwambie ni siri.
Ni siri. Amen.
Watakuwa na maswali.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
In fact utazaa kila wanasema
Yes. Yes. Kinazana mara mbili.
Ati kwanza kile hakiwezi kuzalika.
Unaona kundu kwiragwo gutikuraga kina,
Unaona mahali ambapo hakukui jambo fulani.
Lakini mtu fulani Kichwa ngumu kama Petero Anasema unaona hiyo mnasema huwa haikui.
Anapanda. Anapanda. Yes.
Mnasema haimei.
Ehe.
Hiyo ndio napanda.
Kama Isaka.
Hiyo ndio nafanya nini?
Napanda.
Hiyo ndio napanda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes. Wakati mwingine injili nataka mtu wa moyo gumu kama Petero.
Amina. Amen.
Kichwa gumu.
Amen.
Wakati wanasema hivi, wewe unasema hivi.
Yes. Amen.
Wakisema ni hivi, Na kuanzia leo wewe pokea hiyo neema.
Yes.
Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo.
Yes.
Halo.
Hello.
Uzae kila siku. Uzae kila wiki. Uzae kila mwezi. Uzae kila mwaka.
Amen. Amina.
Aha.
Hauna hofu katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda.
Hautaacha Tigiza mwenzako mwambie usiache kuzaa.
kuzaa matunda.
Usiache kuzaa.
Ndomwera usiache.
Usiache kuzaa.
Tunaposema mambo ya kuzaa ni mambo ya kupanuka na kuongezeka.
Mafanikio.
Bwana akupanue kiuchumi.
Amen.
Bwana akupanue kiuchumi.
Amen.
Kama mahali unafanya kazi, unapatanga 300.
Yes. Yes.
Kuanzia leo na declare.
Yes.
Natangaza promotion. Wacha Bwana akuinue. Nasema ukazae kila wiki.
Yes.
Aha.
Mwaka wa ukame na hautaacha kuzaa matunda. Mstari ni wa 9. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni mwovu kupita kiasi.
Kinya twende Zaburi 1 mstari wa 3.
Zaburi mlango wa kwanza mstari ni wa 3 inasema, mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira.
Kwa nini?
Kwa majira.
Sema mwenzako mwambie uzae kwa majira.
Uzae kwa majira.
Uzae kwa nini?
Kwa majira.
Uzae kwa majira. Sema amina.
Amen.
Na nikiwa nimesimama hapa kwa madhabahu, kama majira yako ni ya kuzaa, na kuna mchawi, kunaye mwanadamu, kunaye roho inakuzuilia, Nikubalisha kwa upanga wa kiunabii.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Mwenye amesimama, mwenye amekuwa, yani akikuzuilia.
Amen. Yes.
Nikubalisha madhabahu ya diru na yeye.
Amen.
Madhabahu Madhabahu Rudia hapo.
Ya deal na yeye. Ya deal na yeye.
Mwenzako, ni wakati wa majira.
Ni
Wakati wa majira.
Mwambie majira ni ya kuzaa.
Majira ni ya kuzaa.
Majira ya kupanuka.
Majira ya kupanuka.
Majira ya kuongezeka.
Majira ya kuongezeka.
Aha.
Mstari ni wa 3. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda.
Na ukumbuke tayari.
Amen.
Tayari wale tulikuwa pamoja katika merikabu ya kiroho.
Yes.
Tayari niliwang'oa nikawatoa jangwani.
Amen.
Amina.
Hivyo sasa hivi tunaongea.
Yes.
Wewe nimekupanda karibu na maji.
Amen.
Karibu na mto.
Amen.
Yes.
Tuelewane hivi. Lakini mti ukipandwa, sio mwenye kuupanda ulazimisha mizizi yake ifike kwa maji.
Yes. Anaweka Kuweka. Amen.
Ni bidii ya mti.
Yes.
Bado hujaelewa hii. Mti unaweza hai hai. Ngũkũ ya gũkua nĩ ya gũkua.
Kuku wa kufa ni wakufa tu.
Ona ĩngĩringĩrio kĩruma.
Hata alazimishiwe dawa.
Ama hujaona ya kwamba mti inapandwa na mtu anajitolea kuipatia maji kila siku lakini inakauka.
Inakauka tu.
Kuna mti hata ukiipanda karibu na maji, badala iwe na afya, Yes.
Yes. Inadhoofika.
Na finally unashindwa sasa. Nimeweka mbolea ya kutosha, maji naipea sawa sawa. Hivyo bidii ya ule mti, bidii ya yule mti ndio itafanya mti uzae na mti upanuke.
Yes. Uongezeke.
Tuelewane.
Amen.
Mizizi sio ya mwenye mti.
Yes. Aha.
Mizizi Ni ya mti mwenyewe.
Ni ya mti mwenyewe. Amen.
Hivyo kwa sababu mimi tayari nimekupanda.
Yes.
Kazi yako ni kuwa na imani.
Amina.
Na maombi ya kutosha.
Amina.
Na kusoma neno la Mungu.
Amen.
Ili mizizi yako itembee, ifike mpaka kwa maji.
Yes. Ienee. Yes.
Hapo ndio utaona kwenye mumelaaniwa, lakini wewe umebarikiwa.
Yes. Yes.
Amen.
Wacha nirudie hiyo.
Yes.
Hapo ndio utaona kwenyu mumelaaniwa, lakini wewe
Oh yes.
Nimebarikiwa.
Lakini wewe Lakini wewe Hakuna mwenye gari, lakini wewe Hakuna mwenye nyumba, lakini wewe
Nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Nina gari. Nina nyumba.
Ogaga mwenzako mwambie wewe mti.
Wewe mti.
Mwambie wewe mti.
Wewe mti.
Weka bidii.
Weka bidii ili mizizi yako ifike kwenye maji.
ili mizizi yako ifike kwenye Ifike kwenye Ifike kwenye maji.
maji. Amen.
Ambia mwenzako hapa ni kwa bidii yako.
Hapa ni kwa bidii yako.
Kwa bidii Aha.
yangu.
Mti, mstari ni wa 3. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake.
Huzaa Matunda
matunda kwa majira yake.
Kwa majira yake.
Kwa majira yake. Si unikubalishe niseme ya kwamba the year 2025 ni mwaka wa Bwana.
Yes. Amen.
Ni mwaka wa watu wa Bwana.
Oh, yes.
Na kwa sababu wewe uko na imani ya kutosha, nikubalisha niachilie hii.
Yes. Amen.
Anza kuzaa kuanzia leo.
Amen.
Anza kuzaa.
Amen.
Anza kuongezeka.
Amen.
Kama hujafungua bank, nenda ufungue bank.
Yes. Amen.
Maana mambo makubwa
yanakuja.
Edi.
Oh, yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe wale watu.
Yes.
Unakuaga na Airtel. Usiwe wao watu. Unakuaga na Airtel. Unajua Airtel to Airtel ni free. Airtel to ni free.
Airtel
Ni free. Sema amina.
Amen.
Ni vizuri uwe na matumaini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na uanze kufanyisha imani yako kazi.
Amina.
Kama uko hapa na uko na imani, huu mwaka hautaisha kama haujanunua ploti.
Yes. Amina.
Nenda kule zinauzwa.
Yes.
Anza kuuliza bei.
Amina.
Ah.
Hey.
Amen.
Ah, ni nini wewe?
Ehe.
Nenda kule zinauzwa.
Amina.
Na ni wengi sana in fact ya kwamba wengine wanatangaza kwa nini?
Kwa TV.
Yes.
Lakini wanasema ya kwamba kule zinauzwa ni kule mbele ya Mombasa kunaitwa nini?
Malindi.
Malindi. Alafu wanasema ya kwamba kupelekwa ni free na ni ndege.
Yes.
Jiandikishe wewe, enda na ndege kwanza.
Amina.
Hallelujah.
Wewe ukifika huko era Ngai tare toire muoyo. Ngai tare toire muoyo.
Amina.
Imani.
Niguo.
Hebu imagine ya kwamba kupelekwa ni free.
Yes.
Na watu wanaenda na ndege.
Amen.
Wewe jiandikishe.
Amina.
Asante nabii. Amen.
Sema amina.
Amen.
Yes.
Na uvae kale kaguo kazuri.
Yes.
Na uwe uko na maswali ya kuuliza.
Kabisa.
Na ningetaka kujua wakati kunanyesha, je, kuna mafuriko? Na je, mtu akilipa yote, title inatumia muda magani kutoka?
Na season ya matunda ni gani mzuri?
Na kĩrĩa kĩnda nĩkĩo gĩaku.
Na kile kilicho tumboni ni chako.
Kuwa na imani.
Amen.
Kuwa na nini?
Na imani.
Kuwa na imani.
Yes.
Kama uko hapa na umefikisha miaka 20.
Yes.
Na unajua hujawahi fungua bank.
Yeah.
Hii wiki nenda ufungue.
Amina.
Nasema nenda ufungue.
Amina.
Maana ishara na miujiza. Ishara na miujiza inaandamana
Na waaminio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Ishara na miujiza inaandamana Ya kushida hapo.
Amen. Na waaminio.
Uko na Airtel. Kama uko hapo na uko na maono ya siku moja kuwa na gari.
Yes.
Join, nenda driving.
Amen.
Yes. Wacha nini? License iwe kwa mfuko.
Amen.
Ikiwa kwa mfuko, tembea kule zinauzwa.
Yes. Amen.
Maana imani bila matendo imekufa.
Imekufa.
Unasema gurumisha hiyo? Gurumisha. Kanyaga resi kidogo. Kanyaga, kanyaga. Na bado inatoa moshi. Gurumisha hii ingine.
Hii imechoka. Patie.
Hallelujah.
Yes.
Tumesema siri ni ya mti.
Yes.
Amen.
Siri ni ya mti.
Ni ya mti.
Unapoona tumeinuliwa, unapoona tumeinuliwa, tunazaa kila siku.
Yes.
Siri ni sisi.
Amina.
Sisi ndio tunajua pale tumepandwa.
Amina. Amina.
My God, my God, my God.
Siri ni yako.
Amen.
Halo.
Hello.
Hebu jaribu kuimagine. Wewe ni mwanaume uko na miaka ngapi?
Aha.
Na hata nikikuambia, hata nikikuwa kwamba nimeondoka, nikuambie ondoa hiyo gari yangu barabara, nitapata maajabu. Nitapata nini?
Maajabu.
Nitapata maajabu watu wakisema kwa nini kunywa mafuta ya ndege? Maana umeobokithĩtie rorete kuna.
Imepaa, imegonga upande mwingine.
Imani bila matendo.
Imekufa.
Sema amina.
Amina.
Na kuanzia leo.
Yes.
Kataa mahusiano na marafiki.
Amen.
Ya watu masikini.
Yes.
Watu hamsaidiani.
Yeah.
Ondoa wote.
Yes.
Waondoe kwa anga yako.
Amina.
Watoke. Watoke.
Kataa mahusiano.
Amen.
Kataa urafiki.
Amen.
Na watu wa kiwango ya chini.
Amen.
Eh?
Yes.
Daudi nilikuambia ili
Yes.
ndoto yake itakazike.
Amen.
Ya kuwa mfalme.
Oh yes.
Jambo la kwanza alioa msichana wa familia ya ufalme.
Wa mfalme. Kifalme. Yes.
Alioa.
Yes.
Kasema dia ndiko ya bago ikioka muti. Uga amen.
Amina.
Sema amen.
Na akapeleka buzi.
Kabisa.
Jambo la pili, kabla hajakuwa mfalme.
Yes.
Akawa connected na rafiki yake.
Kijana Yonathani.
Jina lake Jonathani.
Yes.
Na bado sio mfalme. Unatembeaga na akina nani?
Ehe.
Marafiki wako ni nani? Mnaambianaga nani nini?
Nini?
Maono yao ni gani?
Gani?
Ni hiyo chama ya Kobole. Chama ya Kobole ya kumi kumi.
Ya Kobole.
Alafu niambie unataka umiliki nini?
Hakuna.
Wacha nirudie.
Yes.
Daudi alipojua akasema one day, one day.
Nitakuwa mfalme.
Unaona hiyo ikulu lazima.
Nitakuwepo.
Lazima nitaingia. Akaoa msichana wa mfalme.
Yes. Mikali.
Akasema kwani ni mahuat? Kwani ni mahuat? Nitaoa.
Nitaoa.
Mare.
Nitaoa. Akaoa.
Yes.
Angalau afundishwe.
Yes.
Sema amina.
Ufalme.
Kukata keki.
Yes.
Foku inashikagwa na mkono gani?
Na kisu.
Inakatagwa na nini? Uga amen.
Amen.
No tiwekirwo gatambaya haha.
Ukiwekwa kijitambaa hapa,
Nigetha ndugaitĩrĩrio ũkoya ũkerahũra na kothi.
Unachukua unajipanguza nacho uso.
Ambia mwenzako unachoma wewe.
Unachoma. Una ban.
Halo.
Ushabant.
Yes.
Ushamba.
Alafu umeletewa mpaka ndimu.
Ushabant.
Yes. Unaanza kufinya kwa
Ndimu ni ufinyilie kwa mkono ili kama kuna jamu zote zifanye nini?
Zife.
Alafu unasema ni kama wamejua niko na homa. Ni kama wamejua niko. Unachoma.
Una band.
Ogesagi.
Umebant.
Sema amina.
Amen.
Kwanza akajua mambo ya nyumba ya mfalme.
Yes. Ya mfalme.
Sema amina.
Amen.
Ya pili akajua sasa ili nizame ndani.
Yes.
Ili nijue mambo mengi lazima nitengeneze urafiki Na Yonathani.
Amen. Na Yonathani.
Jonathan anamwambia kwamba kuko hivi, mfalme huwa anapaswa kukaa hivi.
Yes.
By the way, bedroom anajua mambo
yote.
Uliye mwenzako muuliza, oi mai.
Oi mai.
Marafiki wako ni gani?
Arata aku ni a?
Ni chama mnazunguka hii ya 20 bob. Hiyo. Na sio kumaanisha huwezi ingia ya 100, unaweza ingia.
Kiama
Marafiki wako ni wale wanakuambiaga ingia tu, kuna kiti kalia mtungi. Kataa hiyo.
Nimekataa.
Kataa hiyo.
Yes.
Kiama kia mutu.
Na mimi sipigani na wale masikini, lakini napigana na wao.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hata Yesu alisema wewe acha. Masikini hawatawaisha.
Yes.
Wacha ili kama wewe basi ni masikini na yeye afanye nini? Ajitahidi.
Ajitahidi.
Unajua kuna mtu hata kwake akikalia mtungi hana shida. Wake muria irio ihie ikinyenda.
Yeye tu bora ashibe.
Watu wametoka kwa stove.
Yes.
Wameenda kwa nini?
Kwa koko.
Lakini bado yeye ako kwa hiyo kwa stove. Inakemewa ni kama daimono. Funga mlango. Moshi Siingia wapi?
isiingie. Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Na sio kumaanisha Mungu hajakuinua.
Yes.
Lakini kuna mtu muuliza hata kitanda ivujike. Bora alale.
Usingizi.
Amuke asubuhi.
Anaanguka nayo.
Hello?
Hello.
Yes. Hata kwake kuwe na kuguni.
Yes.
Hashughuliki na dawa. Unasema kuguni ni za Mungu, nikiziua Zitakula nini?
Ni viumbe.
Kuanzia leo tangaza msimamo.
Kwa jina la Yesu.
Na kama anayeitwa ni rafiki yako, Kama hana maono, kuanzia leo kataana na yeye.
Yes.
Kama ni masikini wa akili, kataana na yeye.
Amina.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Eli mtu awe masikini wa mali.
Oh yes.
Lakini hapa Very smart.
Ako smart. Amen.
Lakini ukiona mtu ni masikini wa hapa, hapa, Hapa.
Ameisha huyo. Kuisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo fanyisha imani yako kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine ukitamani kufanya kazi kwa kampuni fulani, unaenda.
Yes.
Afadhali uanguke lakini useme ya kwamba ukweli ni ya kwamba Nilikuwa nimejaribu.
Nimejaribu. Amen.
Ugae amen.
Amen.
Chema ni heri yule mtu anaenda anakopa tu pesa.
Yes.
Yes.
Ananunua gari.
Yes.
Anatembea nayo nyumbani. Eli hata achotwe, lakini ukweli ni ya kwamba ameingia list ya wale watu wamewahi kuwa
Yes. Yes. Wameendesha gari.
Ya list yes.
Itasomwa.
O mundu ũrarĩ na ngari gũkũ rĩ, no mũciĩ no thondeke njĩra.
Ũrĩa.
Amen.
Kaba ĩtahagwo.
Heri ichotwe.
Ugaga ni kweli nilijaribu.
Yes.
Gĩkũyũ kiugaga nĩ kaba kagũrũ karĩa karĩ ime gũkĩra kagũrũ karĩa
Heri.
Kare muhu.
Na unaona hata sasa hivi tunaongea kuna watu bado naona wanaunganishwa na nguvu ya madhabahu.
Amen. Amina.
Wanaunganishwa na malaika wa madhabahu.
Yes.
Wanaunganishwa na neema ya madhabahu.
Amen. Amina.
Rekia.
Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake, na majani yake hayanyauki.
Na majani yake Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Hayanyauki.
Thaburi mũrango wa mbere mũhari-inĩ wa gatatũ. Mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande tũmĩtaro-inĩ twa maĩ, naguo ũciaraga maciaro maguo ihinda yamo yakinya, namo mathangũ maguo matihohaga. Na rĩrĩ,
Mathangũ Wĩra ũcio ũngĩ kuma ũmũthĩ tũtigacemania wĩ mũhohu.
Matawi yake hayanyauki.
Kuma ũmũthĩ
Kuanzia tukutane.
Tũmwĩre tũtigacemania wĩ kĩ?
tũtigacemanie mũhohu. Tũtigacemanie mũhohu.
Tũtigacemania wĩ mũhohu.
Yes.
Namo mathangũ maguo matihohaga. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe ekaga nĩ ũgacagĩra.
Oh yes.
Amen.
Siuipokee hiyo.
Amen.
Kila jambo utakalolifanya ndani ya madhabahu, kila jambo utakalolifanya, naomba likafanikiwe, naomba ukafanikiwe kwa mipango yako yote, ikatimie, ikafaulu.
Amen. Amina.
Jina la Yesu.
Oh yes.
Cokera rĩngĩ hau.
Mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande tũmĩtaro-inĩ twa maĩ, Naguo ũciaraga maciaro maguo ihinda yamo yakinya, namo mathangũ maguo matihohaga. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe ekaga nĩ ũgacagĩra.
Ũndũ wothe
Ekaga.
Atendalo.
Oya guoko gwaku igũrũ ũguo.
Inua mkono hivi.
Ndahoya na ũndũ wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie.
Kwa ajili ya mafuta Mungu aliyenimwagia.
Na wale wanatutazama pale kwa YouTube.
Amen.
Na wengine wako pale TikTok live.
Yes.
Na wewe tayari uko ndani ya madhabahu ya Bwana.
Amen. Yes.
Natangaza kama mtume.
Amen.
Natangaza kama nabii.
Amina.
Kila jambo lile utalifanya, wacha lifaulu.
Amina.
Wacha lifaulu.
Amina.
Bila kupingwa.
Oh yes.
Thomera Gĩthweri hau, pastor.
Inasema pale 3 mwisho, lolote afanyalo,
Lolote Lolote Na unaona kuanzia leo, lolote utalifanya litafaulu.
Afanyalo. Afanyalo. Amen. Amen. Amina.
Kila kazi utakaofungua itafaulu.
Yes. Amina.
Yesu.
Na wale hawana kazi, nenda ufungue kwa imani na kwa haya maandiko.
Yes. Amen.
Maandiko haijakuambia ni hardware. Haijakuambia ni butchery. Yes, haijakuambia ni kazi gani. Ile maandiko imesema kila jambo alitendalo litafanya nini?
Alitendalo litafanikiwa. Litafanikiwa.
Na utafanikiwa.
Amina.
Na utafanikiwa.
Amina.
Na utafanikiwa.
Amina.
Na utafanikiwa.
Amen.
Kanisa la imani.
Yes.
Kanisa la imani.
Amen.
Kanisa la imani.
Yes.
Utafanikiwa.
Amen.
Na wakukupinga alaaniwe.
Yes. Alaaniwe.
Wakukuzuilia alaaniwe.
Alaaniwe. Amen.
Wakukuzuilia Aha.
Alaaniwe.
Lolote afanyalo hufanikiwa.
Ufanya nini?
Ufanikiwa.
Na neno
Itaendelea.